Is this a car? You tell me, is this a car? You tell me where my son is because I am not. I'm about to lose my head because you told me.
Son got lost.
No, that son is not lost. You sold my kid. You sold
Wait, wait, wait.
Bro, can I have my phone?
my kid.
I never know.
Do you guys have a kid?
We lost our kid 2 years ago. You know him. I don't know him either. So you've been planning with them or what?
Okay, let me. No.
Have you been planning with them?
I'm just asking a question. Huh? You two had a kid.
Exactly. We had a kid. He got lost, and I'm doing everything to find my son. What have I not done, babe? What have I not done? Who is this? Do you know him?
Mo?
Or have you been planning with him?
Well, I am not stupid. I am not stupid. That is your motherfucking fault. And you have to tell me what is that I read that here. You have to tell me what that is.
There's this deal of 10 million. You was given 10 million cash, Kenyan shillings,
Because I don't know. I'm not stupid, okay?
Bro, bring my phone.
for that kill. Wait, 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 wait.
Bring my phone. Bring my phone.
You was no.
I'll smash you up.
No, please, you don't have. Chonjo, guys. Hello, my good people. Hope you're doing fine. Kabisa, kabisa. Kama huja subscribe to this account, kindly subscribe because mambo ni mingi. Ni aje bro? Uko chonjo? Hata mimi niko fiti. So guys, as you can see, naona ni kama mambo inachemuka huku. And I love the place. I love the place very much. Very much. Naona hii side director unaona? Because naona hapa ni kama mambo inaenda kuchemuka. Oh. Yes, let me see this if it's going to work or not, huh? Because najua mambo ni mingi. Mambo haina mambo mingi. Yes, habari zenu? Mko salama? Hello?
Salama kwanza.
Ni aje?
Poa sana.
Hello. Hi.
Poa sana. Mko salama?
Yeah.
Pia mimi niko salama. Just napiga laps hapa hivi and nikaona pia niwasalimie.
Okay.
Unajua asking for help it is not bad, si ni kweli?
Yeah. So,
So guys, I was looking for a mansion. Mansion tu vizuri iko na on compound hivyo kama four bedroom hivyo. Sijui kama mnaweza kuwa mmeijua hapa.
Unless ukitembea hivi, you can hauwezi kosa.
Yeah.
Aha.
I guess you're on the right track.
Na nasikia hapa kunanga kelele mingi masaa kama hii usia jioni na asubuhi.
Hmm.
This is our safe area.
Aha.
Hapa salama.
Neighborhood.
Okay.
Yeah.
Actually, before hata tuende mbali, unajua introduction is the best key, eh?
Okay.
Me, my name is Yuzzy, and in as much as I'm doing real estate content, I have a camera somewhere, sijui kama if you can see that the far edge pale.
Okay. Okay.
Oh.
Sijui kama you can see it, eh?
Okay.
That far
Camera.
What's up with the camera?
edge huko.
I think we
What's up with the cameras?
Okay, the camera is, yeah, yes.
don't like camera. Okay, tutaonana.
That is why I'm introducing myself, eh?
Yeah.
Because doing a real estate thing, eh?
Kindly for a purpose.
Yeah.
Hatupendi cameras. We like our private life.
We don't
Yes, that is what I'm saying. Eh?
So please.
I'm doing a real estate stuff. That is why I'm looking for house for rentals, maybe mansions.
Okay.
You see?
Nje kwa off camera tutakujibu vizuri.
Off camera.
Also
We prefer our
Ni ile
maybe
privacy.
tu kusaidia because let me tell you something, my brother.
if you can tell the guy to switch off the camera.
Those real estate stuff, I think ni sijui kama ni mko comfortable tuende pale tu because na feel hapa hivi tuko too much, eh? Ndio sasa niwaelezee the whole thing.
Actually, we're in a hurry.
Aha.
Yeah.
I've just arrived.
Dakika tu, just a minute of your time.
I need a fine time with my babe.
At least I get to know you.
Yeah, we are.
Unajua, let me tell you something, eh?
Kindly.
Let me tell you something, eh?
Nimefika tu saizi. So I'm not into much.
Uh-huh.
So kindly, please.
We don't prefer the camera.
Wacha tu.
Okay.
We love our privacy.
Okay, let me tell you something. Eh? You know, doing a real estate stuff, eh? In as much as we are doing those videos of a real estate, we also sell houses.
I know.
You see?
Okay.
Pia mashamba, kitu kama hiyo. I know you are a man, you can be interested.
I know.
Maybe you purchase one, vitu kama hivyo. So that is why I wanted us to talk, even though just a minute of your time, huh? Just it won't take more than 10 minutes.
Sawa.
Is that okay with you? Ama
Shakubali. Akikubali, yeah. It's okay.
is that okay with you?
Yeah, it's okay, it's okay.
Sijui tutasimama wapi because naona kuna a lot of movement, a lot of commotions.
I don't know. Tell us.
I think is that place better off? More than is that place better off?
Tutapitia wapi? But unless we go back,
I prefer we go back a bit, then we go there.
we can turn.
I think that one is safe. Yeah.
I I can't, but she can't.
You can't. Yeah, you can, but she can't.
Yeah. So you can go in.
Uh-huh.
This way?
Uh-huh.
Okay.
It's okay. Let's go. So, what is the name? If I get to know that.
Call me Mol.
Mm-hmm.
Yeah, Mol.
Mall.
Yeah, that's me.
Mall. Hey, that name is unique. I've never heard of it.
Yeah.
Eh? And madam, what's your name?
Maita.
Maita.
Maita, yeah.
Hey, Maita. That is the first name nimesikia in this world. Eh?
A very beautiful name.
For a beautiful queen.
So wait, are you guys couples?
Yeah, we are married.
For real?
Yeah, he's my husband.
Yeah.
You're married?
Yeah, we are married.
Ah, la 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 la.
Actually, we are celebrating our third anniversary next month.
Yeah. Yeah. Next month.
Next month, huh?
Yeah.
Yeah.
Okay. Sijui tuharakishe kidogo hizi gari nazo.
Yeah. Okay.
Hatutaki kukanyangwa na hizi magari. Unajua hizi magari ziko na kashida kidogo, unajua ukikanyangwa tena walipi.
So, hata pia pengine sikanyage.
You guys, you look good together, by the way.
Yeah.
Oh, we do?
You said next month is your anniversary.
Our third anniversary, yeah.
Yeah, our third anniversary.
Uh-huh.
Yeah.
Ah, that's amazing. That's awesome, huh? Director wangu sijui hapa ama pale. Ah, twende hapa kwa hii gate, huh? I think it's a bit safe.
Okay.
There's no commotion, there's no movement. And because that side, you see there's a lot of people going home. I think here we are okay, right?
Sure.
Here we are okay. And karibuni sana to the show first of all. Sijui tukae this side, eh?
It's a show again.
Sijui this side, tukae this side.
Changanya.
Eh?
It was a question, then it's a show.
Sure.
No. It's a real estate show where we talk of business ideas, then we talk kila kitu in concerning business.
Okay. Ah,
Eh?
so.
Ndio tunaongea hapa.
Yeah.
Good.
But that is why I'm telling you karibuni sana to the show because unajua kujua something, eh? Ndio tusonge kidogo. Director wangu ananiambia tusonge kidogo.
Okay.
Tuko sawa hapo? Ah, perfect.
Can you keep this for me, please?
Yeah.
Ah, yes. So, first of all, when we are looking for those mansions, najua tuna this is the best place we can get because ukiangalia paka environment, it is ni worth it.
The
Ni kweli?
Yeah.
neighborhood si mbaya.
Uh-huh.
Yeah.
You guys mnaishi hapa around?
Very nice. Yeah, we live around.
Okay.
Yeah.
Okay. I'm just new here. I don't know the place. It's my
Okay.
Karibu sana.
first time actually.
Oh, you're welcome. Huh?
Yes, thank you so much. Eh? So mko sure siwezi pata three, a four bedroom with own compound, something like that?
So sure ukitembea around you can't lack with but house hunting it's a hectic, but
You can't lack. House hunting is hectic.
It's hectic.
Yeah.
ukitembea around huwezi kosa.
Uh-huh.
Yeah.
Definitely.
So you guys mlikuwa mnaendaje?
We are just taking a walk.
Isikuwe
I just arrived. I was taking my beautiful lady for a walk.
Yeah, we're strolling.
Oh, you're just strolling around, eh?
Yeah.
Yeah, it's in my neighborhood. I've been away for like 3 months.
Okay.
He's back.
Now I'm back. So I was just walking around and seeing
Yeah.
Uh-huh.
how things are going.
So kwani you don't stay here ama?
I stay here, but I usually travel for work, then I come back.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Ah, that's amazing, eh? Your mrembo is the one who stays here.
Mrembo stays here, but to keep connecting, digital.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
That is amazing, eh?
Yeah, definitely.
Before hata tuende huko kwingine, how do you guys, umesema umekaa for 3 months, for 3 years, right?
Uh-huh.
3 years,
In marriage, eh?
Yeah.
Is it marriage or relationship?
Yes.
it's a marriage.
Marriage.
Marriage, eh?
Relationship, yeah. 3 years, yeah.
Yeah.
How is the experience on your side?
It's wonderful.
Uh-huh.
He's a real gentleman.
Uh-huh.
He's a wonderful man. I can't complain.
Uh-huh.
I'm happy. I'm happy to have him in my life.
For real.
Yeah.
Wallahi. What is that one nice thing you maybe prefer to tell him but you have never gotten a chance?
Oh, the nice thing I prefer to tell you, babe, thank you so
Uh-huh.
I appreciate.
much for what you do for me.
Thank you so much.
Thank you for always being supportive through thick and thin. You've always held my hand and I don't take it for granted. I don't.
Thank you so much. I appreciate. Pleasure.
My brother, do you have something to tell your woman?
She's been a queen to me. Very understanding.
Shika tu mic, unajua ni vizuri umwambie. Even someone who is watching this thing and
Yeah, I really appreciate her.
Yeah.
A very understanding queen. Let me use that word because kama si singekuwa hapa.
Kweli.
She's just built me mpaka nifike hapa.
That's amazing bana.
Yeah.
I would love to one day, one time nifike paka kama nyinyi.
Yeah, it's a struggle, but we pray, we pray.
Uh-huh. We pray, eh?
Yeah.
Yeah.
So what is that one thing that makes you strong in this marriage of yours?
What makes us strong is resilience and knowing that we have to fight because we've come a long way, so we just can't let things separate us.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sure.
We try as much as we can to just hold on, no matter the situation. He's supportive, and I feel like that's a real thing.
Mm-hmm.
When a man is supportive, being the head of the family, it's really good.
Sure. Mm-hmm. Mm-hmm.
So we've been here because of him, his hand, his head.
Mm-hmm.
He's been wonderful. His leadership in the family, I don't take it for granted. Yeah.
So he has been a very good supportive pillar on his side.
Yeah, he is a supportive pillar. I cannot complain.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah, man. Those years of marriage, Mr. You said Mall.
Small, yeah.
As for me, I'm not married. Eh? Let me be honest with you. How can you advise me on that race?
Don't hurry.
Mm-hmm.
Even though utapatana na wengi, but I'm sure utapatana na mwenye unataka. I'm sure. Yeah. Usiharakishe. Yeah.
Pole pole.
Pole pole. Kala kala as the president says. Yeah, vitu ni kala kala.
Oh, kala kala.
Yeah.
That's amazing. Eh? So I have a question. Eh? In this segment, when we maybe meet such people like you, there's always a reward.
Mm-hmm.
Eh? Maybe we give you maybe a certain mansion, and after maybe answering some 2-3 questions, because we don't want to give someone just ukiwa peke yako, then imagine staying in a mansion alone.
Yeah.
Eh? It is hectic. Eh? So there are three things we check. Eh?
Uh-huh.
If those people, one, they are married.
Okay.
Number two, are they loyal to each other?
Mm.
Number three, is there love between them? You get me?
Of course, there's love. There's loyalty, there's love.
But number one and two, you already passed.
Uh-huh. Mm.
Okay, thank you.
Yeah.
Because first of all, you are a couple, right?
Uh-huh. Mm-hmm.
Yeah.
Number two, there's love, because even by the look of things, there's love, right?
Yeah.
Number three now is the one that we are yet to find out. Are you guys loyal?
What is We are loyal.
Loyal. Why?
Yeah, we are loyal. We are loyal. Yeah.
Uh-huh.
Yeah, I'm loyal.
Same.
How loyal?
99.99%.
Are you positive of what he said?
Yeah. Positive, absolutely.
For real?
Yeah. I mean, why not?
99%.
0.99999.
100.
That's 100 actually.
100%.
Yeah.
Okay, how can you prove that you are loyal in case on this case?
Mm.
I always prove to her. I don't know. So sijaelewa, I don't know how proving, because all that time I've been with her, I believe I've been loyal to her.
Yeah.
Yeah.
For all that time?
Yeah.
3 years.
3 years.
Jamani.
Yeah. 3 years inaisha next month. Yeah. Yeah.
Is there maybe any other time maybe you have thought of maybe once checking up on who she's talking to, the type of friends, such a thing?
I usually communicate with her friends. I believe that's loyalty itself. Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Apart from her friends, maybe there are other men maybe looking for her, you know? So unajua hii ni Kenya.
Venye yeye ni mrembo hakuwezi kosa, I know.
Ni kweli?
Hakuwezi kosa, but she's been loyal to me.
That is not what I'm talking about.
She's been loyal to me. She's, yeah, all that, yeah.
But have you ever maybe touched her phone and tried to check out who she's talking to?
Venye namwaminia sijaifikiria kuguza simu yake. The loyalty I have in her.
Kwa nini?
Mbona nimshuku? Yeye mwenyewe anishuku, mimi simshuku. Mbona tushukiane? Yeah.
So maybe unaweza mind, do you mind hata kuangalia even though it is 2 minutes, 2 minutes only?
Is it necessary?
Ndio tuone the third segment.
It's not necessary. It's not necessary.
Is it?
No, is it necessary?
No.
Yeah, it is necessary because nimekwambia that you have just passed 2 exams, just one last, and maybe you can win such a mansion.
No.
You get it?
How do you see? No, not.
It's not like you didn't buy me any mansion I wanted, but well, all right, we can do it, right?
We can do it, huh?
You can do it.
We can do it.
You're good with it.
It's okay.
Okay.
It's okay. Eh?
It's fine.
So what we do, We check your phone
If that makes you happy.
Okay.
with her, and then we check her phone with you.
Okay.
Okay.
Okay?
No worries.
Then if she's not loyal, then the exam is off.
Mm-hmm.
Okay?
It's okay.
You get me?
I guess hapa nitamjua, maybe sikuwa namjua. Maybe. You never know.
You guys have your phones.
You never know.
You have your phones.
I have my phone with me.
Sijui nikae katikati yenyu because of the mic.
No problem, no problem. I have my phone with me.
Tusonge hivi kidogo tu.
Alright, it's okay. Uh-huh.
Yes, that one hapa tu kidogo tu.
Oh, okay.
Look like a cover.
Yeah.
So this is your phone.
This is my phone, yeah.
This is his phone and this is her phone.
Yeah.
Huh?
Okay.
Wacha tuanze na yeye, si ni kweli?
Haina shida.
Hii yako wacha kwanza tuweke kwa mfuko.
Sawa, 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 sawa.
To assume we don't have it. Eh?
Assume you don't have my phone. Assume imeacha.
Ha, tuashie simu basi.
There you are.
Perfect, perfect, perfect. Eh? So what we check, tunaangalianga how loyal is you.
Mm-hmm.
Acha tuone first of all the people you are talking to. Umemsave aje tusikuwe tunaguza in conversation yenyu. Unajua it's love, eh?
Loves. Yeah, loves.
Ah, that's amazing. Eh? We don't like interfering with your personal conversation. Eh?
It's okay. It's all right.
Okay, let me see.
Mhm.
You just talked a few minutes. 50 minutes ago, that's a few minutes.
Yeah. Yeah.
Let me check the type you have. Mom, hey, you don't have a lot of contacts, bana. Kwani, what are the people you talk to?
I love to keep my circle small. He knows that.
Okay. There is Brenda.
Yeah.
You just talked to her maybe 10 minutes ago.
Mm, yeah.
There is, let me see. Hey, una wanaume kwa simu jamani. Jamani.
I mean, like,
Aha. Huna hata kidogo. Let me see.
There is a Broken. Broken, unajua brother yake?
Yeah.
Unafahamu?
Yeah, that's my in-law, bro.
This picture huyu.
He's a good guy. He's a good guy.
Oh, unamjua?
Yeah.
Najua pia wengine wana save yangu bro, you never know.
I know him. I know.
Yeah.
There is Pastor Isaac. Okay. Okay, that's amazing. Business, business. Hey, message sasa tuangalie WhatsApp tuone. Hey, WhatsApp you have 10 chats. Kwani you don't talk to people? Are you introvert?
I love to keep my circle small, sort of.
Nishakwambia.
Jamani.
Yeah.
Acha tuone. In as much as akona 10 chats that na hako amedelete and it was just abrupt.
Yeah.
That means she's an introvert.
She's clean.
She's clean, eh?
Yeah.
Yeah, I've checked the WhatsApp. Si umeona nimeangalia WhatsApp, eh?
Umeona kwa saa.
Nikaangalia conversation, naona ni 10 chats. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Yeah.
Mom, dad, bro, you, Brenda, Stacy, nini? Acha tuone kama inatoka jina baby siku iko kwa Stacy. Hakuna hata kidogo. Ah, amazing, huh?
Iko sawa.
Haya. Jamani, nina kama mnataka kwenda nyumba yangu jamani.
Haina tena.
Hamtaki kunipumzisha.
No, maybe ilikuwa luck tukikuja hapa. Yeah.
Amazing, huh?
Yeah.
Haya, msave aje, we don't want to interfere with your queen.
Yeah, that's my queen.
Or your queen, huh?
Yeah.
Haya, tukiona your queen, tuna skip other.
Yeah.
Let's find out. Eh?
Okay.
There is a dad, mom,
Mhm.
business. Oh, you was not in Kenya because Donna, it is plus.
Yeah.
Yeah, biashara pia muhimu sana.
Hapa na pale.
Hapa na pale ni kweli.
That's amazing.
So, yeah.
Let's tuangalie conversation ya, let's check on app, right?
Yeah.
Acha tuone. Haya, wacha tuone. There's a, hey, you even sell cars.
I do.
Yeah.
Biashara, we do business around here. So, as a man, you need to think outside the box. So you maneuver everywhere. Yeah.
That's amazing. I would also want a car.
Okay, I got you.
Got you, eh?
I got
Haya, naona bank, positive 92, queen hatutaguza.
you.
Let us check to, acha tuone Mr. Habib.
Mr. Habib, yeah.
Let's check out.
Yeah.
Mr. Habib naona hapa, acha tu tuone, siku ni mwanamke hapa tuna hapa,
That's my business partner. We do a lot of work with me.
that is a business partner. Okay. It's okay. Naona hapa tu naona ni magari. I can show it to the camera na waone ni gari.
Yeah.
Magari ni
Eh bana, acha tuone sound. Legacy, Brian. Mr. Brian, there's nothing much. And let us find there's a mzungu Sir Eric. Acha tuone. There's a conversation nimeona hapa inaguzia kidogo.
Okay.
Hi, hi Mol, how are you? I'm doing fine. Okay, acha tuone. Wacha tuone, wacha tuone. Conversation ni refu. Hey, jamani, sorry.
Mistake, mistake.
Ni wewe ulikuwa umemjibu eh? Hello sir, hope you're doing great. This is Ziaj. Wow. Umesikia? Unaona hiyo jina? This is Ziaj, eh?
Okay. Uh-huh.
Ukamwambia akwambia you promised me that in 1 year time you'll give me the full details and the full documents. Then, is this a car ama which business is this?
Biashara tu ya magari. Eh.
Then we are running out of promotion. First of all, Lian is 2 years old. And as you can see, easy pictures. Do you guys have a kid maybe? Ama muko tu?
Actually,
What's the name again? What's the name?
Rian, it's called Lian. We also have this picture.
What's the name again?
Lian, huh?
Lian.
Yes. Aya, wacha tuone, wacha tusome information yote tusijaji before tufike information.
can I have my phone in a minute?
Just a minute please, eh?
I'm giving it to you kindly.
We had a deal. We say that in 2 years, just a minute please.
Can I have a phone? Okay.
We said in 2 years time I'll have all the legal documents because Lian is turning 2 years old next month.
What is happening here? What?
Next month. Huh?
Lian.
Wait, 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 wait. Is 2 years next month. And you said, I have a special note. You know, what did I strike a wrong deal with the wrong guy? Because I gave you my 10 million Kenyan shillings for the kid, which I'm positive that you promised that by December, excuse me, by December I'll be having the legal documents to own And adoption of that kid.
That's a car. That's my car, yeah. Yeah. That's Let me show you. Let me show you.
Yeah, wacha tuone.
Let me show you what
Ryan is here. Ryan is here. Let us see. Who is this?
Can't you let me show you what I'm
Oh my God. Oh my God. What is this? What is happening?
Do you know this kid?
Understand. What is going on?
I don't know what he's saying. I don't know.
What do you mean you don't know what he's saying? Is this a car? Is this a car to you? Is this a car? Understand?
Wait.
Actually,
Is this a car? You tell me, is this a car? You tell me where my son is because I am not. I'm about to lose my head because you told me.
son got lost.
No, that son is not lost. You sold my kid.
Wait, wait, wait.
Bro, can I have my phone? I never know.
Do you guys have a kid?
We lost our kid 2 years ago. I don't know.
2 years ago.
I don't know what you're talking about. I don't know what you're talking about. Now, kindly, can you can I go where you're going, please?
First and foremost, Wait, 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 wait. Who is Ryan?
No, can you go where you're going, please?
I'm just asking a question.
Kindly, kindly, Can you continue?
Do you guys have a kid?
I've already told you had a kid 2 years ago and he got lost. He was kidnapped. We don't know. Babe, can you go?
Wait, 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 wait.
Babe, can you go?
A minute, just a minute, please.
Give me my phone. Can I have my phone?
Let me ask you something.
Babe, can you go?
Just a minute.
Can you go, babe? Please.
Nani?
Mo?
Wait. I have a question.
What is going on?
I have a question. Eh? Did you guys have a kid?
Yes.
When was that?
I had a child 2 years ago. His name was Leon, and he was strolling with his dad as we are, and then he just tells me the kid is lost. We tried as much as we could to get him, and we couldn't manage. And I thought he died or something. I gave up on the boy, and now you're telling me that you sold my kid. I can't believe you.
I've been doing so much. I've been doing so much. We can help find our kid. How much have been done? Actually, I've reported everything.
Wait, did you report?
All I know, my kid has lost, and I've been doing everything, everything to find our son.
2 years ago.
2 years ago. Right now, we are speaking. We're going to third year.
What is this? What did I just read on that phone?
I don't I don't know.
What did I just read? You don't know this? Is this not your phone? This is not your phone?
I don't know how that conversation.
This is not your phone?
We've been speaking about.
Do you think I'm stupid? You think I'm stupid?
Ah, mzee mzima. Poa sana. Tuko fresh.
Bro, vile mnaenda.
Bro. Eh, bro, si usalimie tu hawa.
Ah, ni nini? Huyu hizi vitu gani unaletea saizi hapa bana? Hizi nini?
There is an issue, bro.
Huyu jamaa sijui
There is an issue. This lady here.
Babe, Let's go, please.
Let me just. He's my friend. I know him. I know him.
I don't know him. I don't know you either. Do I know you?
I know him.
You know him. I don't know him either.
Okay, let me.
With them or what?
No.
Have you been planning with them?
I'm just asking a question. Eh? You two had a kid.
Exactly. We had a kid. He got lost, and I'm doing everything to find my son. What have I not done, babe? What have I not done? Who is this? Do you know him?
Mo?
Or have you been planning with him?
Well, I am not stupid. I am not stupid. That is your motherfucking fault. And you have to tell me what is that I read that here. You have to tell me what that
There's this deal of 10 million. You was given 10 million cash, Kenyan shillings, for that kill.
Okay?
Bring my phone.
Wait, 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 wait.
Bring my phone. Bring my phone.
You was No, no.
I'll smash you up.
No, please. You don't have to. You don't have to.
I'll smash you up. Bring my phone.
Let me first ask you a question. You was given 10 million.
Give my phone. Do you want to give my phone?
No.
I can leave it with you.
No. I'm asking, bro.
If you want
Just as humbly. You was given 10 million Kenya shillings for the child. For the child, bro.
Give my phone. Give me my phone, bro.
You don't have to. You don't have to.
Give me my phone.
You don't have to.
Give me my phone.
You don't have to. You don't have to.
Give me my phone, bro.
You don't have to.
Give me my phone.
You don't have to.
Give me my phone.
You don't have to. You don't have to.
You know what?
Bro.
I will tell everyone the kind of man that you are.
You don't have to, man. Eh? You had a kid. Eh?
I'm leaving. I'm leaving this place.
Eh? You guys, you had a kid. Eh? I'm sorry. Oh, Jesus Christ. I'm so sorry, bana. Huh? I'm so sorry. Hey, they had a kid. Huh? I'm so sorry, bana. I'm so, so, so sorry. Eh? Madam, you had a son called Leon. Eh? I'm so sorry, bana. I didn't mean that one. Eh? I'm so, so, so sorry. Huh? I didn't mean that. Eh? I'm so just go home. Just go home. Just go and fix everything. Just go home, please.
I'm so sorry, I didn't mean that, but it's the good thing is that you have known the truth, right? I'm so sorry, okay? Acha tu nikuache, relax. Just go home, please. Guys, huh? We. It is too much. I didn't mean that. Because, we, director, that is too much. That is too much. That is too, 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 too much. Kata hiyo kitu, kata, kata, kata.
Wacha kunipima hata wewe.
Twende tu tumalizie hii mambo home.
Kwanza wewe unasikia nimekuchapa hii mawe ya kichwa wewe.
Twende tu. Eh, woi guy, usinigonge. Usinipige.
So useme ukweli ama mpatie funguo zake, title deed zake, pesa yake, aende shughuli zake.
Ah, ah, si tu hii mambo tu si tumalizane hii story tu.
Kwanza story ya shamba ilienda aje?
Twende tu, nitakwambia, si nitakwambia tu tukifika home.
Nilikutumia do. Ah, wewe unanipima.
Eh? Nini nini uko hivyo lakini?
Ah, ah, twende tu home.
Eh?
Ha?
Huyu kwanza nafaa nimkule mawe ya kichwa kwanza.
Twende, twende, twende.
Eh? Pause kidogo. Have you been looking forward to own a car or to own a logbook? Yuzzy Motor Hub, we got you covered. From TX, through Jeep, Mercedes, pia nataka Audi, hata Vitz, Fit, gari ndogo. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub because we got you covered. Pia unataka kuhaya gari, uende kijijini, utese, utese, ushtue maadui zako. Make sure that umefika kwa Yuzzy Motor Hub. Tunakupatia your dream car. Hire your dream car from as low as from 3000 Kenya shillings. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub. We got you covered. For inquiries, contact 0702 860 770. 0702 860 770. Ukisikia hon kama hiyo, tesa kijijini. Asanteni. My YouTube family, muko vipi? Muko freshi? Karibuni sana sana sana. Guys, mimi nimekaa hapa kwa jua, saa hii imefika mpaka jioni. But to be honest, sijapata anyone. Si mnajua tumekuwa tukishughulika na kesi tofauti tofauti. But today we decided wacha tutafute mgeni. So tumekaa kwa haka ka junction hapa chini there is a hotel, eh? Na pale juu there is a, I think ni church ama ni nini? Ni kanisa iko pale. So tumekaa kaa hapa hivi pata kusa hatupati anything. But in the meantime ndio niwashe kamera nikaona watu wanakuja ile ng'ambo. Usiwamulike na kamera. Watu wanakuja ile ng'ambo sana. So nikafikiria wacha niwagoje, ikiwezana fiti, si ndio? Unaona director? Wako wapi? Usiwamulike na kamera, unajua sasa huwezi mulika, hebu amulike, wanakam, confirm kama wanakam. Eh? Jojo sasa hapa sijui kama usiwamulike sana na kamera, unajua huwezi wamulika na hujawaomba ruhusa. So guys, hii isipoingiana ndio waambie lazima tusafishe mtaa by force by fire. Subscribe, subscribe, subscribe ndio tuone kama itakuwa fit. Si ni kweli ama namna gani? Ah, habari zenyu? Muko salama? Hii hoteli inakuanga hapa. Inakuanga na nini, na swimming pool. Habari? Iko salama? Iko salama?
Eh.
Najua nimesikia hapa kuna hoteli lakini sasa hata sijajua ni gani. Alafu tena nikaamua wacha nikae hapa juu nilikuwa nimekuja kushoot advert hapa kwa hoteli. Sasa kushoot advert, ona hizi kama za TikTok za chakula, restaurant fulani.
Yeah.
Sasa mwenye amenipin simu yake ameniambia sijui imezima kitu kama hiyo. Nikasema sasa hata pale hivyo unaona niko na kamera. Juu sana niko nataka ni shoot overview, ni shootie juu. Unaona?
Yeah.
Kishutie juu sasa niende paka hoteli ndani.
Ndani.
Sasa time nimeona pale hivyo mkikam, nikasema wacha niwagoje. Juu mnaweza nisaidia. Si ni kweli?
Tuambie tukusaidie aje.
So nilikuwa nataka kujua kama iko hivi chini ama iko ile ng'ambo. Juu nimepotea kidogo.
Kama iko?
Iko hii side ama hii side?
Oh, utateremka tu hivyo.
Iko hii side, eh?
Eh, on your left.
Oh.
Yeah.
Juu kwa hiyo hoteli bado nilikuwa nimekuja kuna mtu ako na proposal hapo ndani ya harusi hapo hapa hivi ndani, unajua watu wanafanana.
Okay. Oh.
But then nyinyi ni familia?
Yeah. Yes, hii ni familia.
Eh.
Oh, nyinyi ni couple.
Yeah.
Sasa watu kama nyinyi ndio naenda kupatana na wao.
Oh, ah.
Naenda kupatana na wao hapo ndani. Tuangalie hivi, acha tusonge tu kidogo hapa ni wa introduce what I'm doing, eh. So kwenye basically Na ningependa kujua first of all hata unaitwa aje? Mimi naitwa Yuzzy na mimi ndio nimekuja kufanya, mimi nafanyanga vitu za love, kama kuna ratio, kama kuna dowry negotiation, unaona hizo vitu, kama mnaoana naweza kuja MC hapo hivyo, unanipata? So nikaamua acha kwanza niwaulize ndio nijue what next. Unaitwa aje?
Mi naitwa Sean.
Sean. Ah, na mimi naitwa Yuzzy.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Nikuite aje mama?
Mi naitwa Kate ama Wanji, yes.
Kate. Oh, Kate, eh?
Yeah.
Sasa Kate, hapa kwa hii TV yetu, unajua nimeona nikana time many couples nikafurahia sana. Hapa tunapeanga pia watu platform, eh. Ona kama nyinyi vile mko hapo hivyo, mnaweza ongea na wananchi pale. Unanipata? Mwa advice, mwambie kwa ndoa, kwa kina ndoa kuko namna gani. Unanipata? Mmekaa kwa ndoa for miaka kama ngapi?
Ya, tuseme sahii ndio inaelekea miaka 3.5.
3.5.
Eh.
Ah, that's amazing. Ndio imekuwa ikikupeleka aje?
Si unajua iko sangi up and down, lakini Mungu mbele.
Aha.
Eh.
Ah, hapo sawa, hapo sawa. Na nyinyi kwa hiyo miaka 3. Kwa sure hamjaifika mahali mkachokana. Acha siku hizi Gen Z mambo ni mengi. Leo unasikia umefika mwisho ama hata huko.
Kuchokana nayo.
Eh?
Hey, kuchokana
Ehe. Ehe. Yaani unasikia huyu dem, ah? Usikiangi huyu jamaa huyu. Eh? Haujaifika hiyo level.
Wacha tuseme, wacha ni throw the question back to him.
Mi haijaifika juu kuongea ukweli, unajua sasa roho ikishapenda ishapenda.
Oh. Aha. Okay.
Eh.
Okay. So the main goal ni love.
Eh, ukishapenda mtu hata afanye vibaya aje, unaona tu msamehe tu.
Msamehe tu.
Eh.
Oh, lakini inafaa nakuanga hivyo sometimes.
Eh.
Eh, hata mimi niko in love, lakini mimi sijakaa miaka mingi kama nyinyi.
Unajua kukosangi eh.
Akosangi?
Hakukosangi up and downs hivi, imeenda imeshuka imerudi.
Eh. Mhm.
Eh, lakini mkisolve a good conversation, mnasolve na Mungu mbele.
Mhm. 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 Na Mungu mbele.
Eh.
Nikuulize rafiki yangu. Juu kwa hiyo miaka 3, sio labda maybe suspect mtu kama bibi yako anaweza kuwa na mtu mwingine. Acha msupa hapa ni mrembo pia. Hujaikaa hivi ukasuspect?
Hey.
Wewe ushakaa hivi ukasuspect mzee labda ako na mtu mwingine?
Mi namtrust kabisa.
Walai.
Eh, kabisa kabisa.
Hujai msuspect?
Hapana.
Wewe hujai msuspect?
Ai, mi tuseme zi.
Hata hujai suspect.
Ai, zi, zi, zi.
How often do you touch her phone?
Hey. Ah, ah, nimejua.
Unaguzanga how often? Ni swali tu.
Eh.
Ni swali tu. How often do you touch her phone?
Eh, eh. Eh, unajua mara kadhaa tu.
Once per while.
Yeah.
Na wewe unaguzanga kweli ama hata ikilia alarm wana ushiki?
Niko hadi na M-Pesa pin.
Uko hadi na M-Pesa pia?
Yeah.
Lakini uko sure hujaiangalia kitu kama WhatsApp?
Ako, sijaiona anything suspicious.
Hujaiona?
Mm-mm.
Lakini yeye hata haangaliangi. Si ni kweli mzee?
Anashikanga once once.
Eh, mi nashika.
Ungependa kuangalia leo? Acha sasa nyinyi mkuwe kama example, unaona? Kwa watu wako pale nje.
Eh.
Na get, na wacha niwaambie kitu moja. Waona nyinyi tukipata nyinyi mko loyal kwa each other. Kila mtu leo hiyo offer. Nitawapatia mtu thao tano tano kila mtu. Na tuende tukakule kwa hiyo restaurant, eh.
Za utano.
Juu niko sure mtanisaidia mahali iko.
Eh.
Tuende tukakule kwa hiyo restaurant na mtu kapatano tu.
Lakini
Una get? Ndio at least hiyo hata si ati ni kuwalipa ama nini. Ni ile gift yani juu kwa mtu ako pale, una get, anataka kuingia kwa marriage, una get, anataka afike mko na katoi, unaelewa?
Nakuget.
Yani awa emulate, aone yenyewe inaweza taka kukua kama Kate na Sean.
Eh. Eh.
Unanipata?
Eh, lakini sasa unaona tumetoka ka kliniki hivyo mtoto anasikia baridi unaona?
Oh, pole pole.
Mm.
Eh.
Hata simalizi hata 5 minutes. I swear leo hata 5 minutes haishi. Haishi. Dakika tu mbili, mbio mbio tumalize hii maneno.
Le,
Na mtu huyu atasikia baridi.
Eh. Mtoi tu hata unaweza tena nikashike. Mtoi hata asikie baridi hata kidogo.
Haina shida basi.
Sasa
lakini saa story ya simu mbona si twende tu.
dakika hata imagine hata dakika 5 haziishi.
Unajua simu ni personal.
Ni personal yes, na ndio maana nimeomba ruhusa kwako na nikaomba ruhusa kwake. Lakini naona bibi anakataa. Kwani kuna mambo? Mbona unakataa mambo ya simu?
Tumpe dakika 5 si mingi.
Si unajua ni private.
Eh?
Ni private
Unajua?
Ni simu ni personal.
haya. Ona ndio hiyo yangu.
Basi. Leta pia yako tukae nayo hapa hivi. Wacha tuanze na yako.
Eh. Anza na yangu.
Kwa sababu wewe umejitolea. Wacha nikae na zote.
Ah, mimi nimekupatia ndio hiyo.
Niweke password, niweke password. Ndio usiseme oh.
Acha nikuwekee fingerprint.
Oh. Na perfect. Sasa kile tunafanyanga tunaangalianga kama uko na mtu. Wacha tuone msave aje tusiguze kwa mazishi nini.
My wife.
My wife, eh?
Yeah.
Ah, perfect. Acha tuangalie. Kwani una namba mingi?
Asa sinanga hizo namba mingi mingi. Sasa unajua kishaoa ni hivyo tu.
Oh, unatoa toa nini namba mingi. Naona kuna Kevo, Anko, kuna Donald, eh? Kuna Cynthia. Naona wasee wengi hapa kwa simu. Kwani namba si ya Kenya?
Hiyo si ya Kenya hiyo.
Kwa nini? Kwani hujakuwa around ama?
Yeah, sijakuwa area.
Hii ni ya, hii inakaa ni ya wapi? Hii inakaa ni ya Qatar, si ndio? Ulikuwa Qatar?
Eh.
Ai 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 ai. Ai. Kulikuwa aje bro?
Kulikuwa fiti. Ni mboka tu manzi.
Oh. So hata hujakaa sana huko ama
Sijakaa, yani niko na kitu sijakaa sana yani.
Uko na period kama ya how long hivyo? Aje huko ukiwa Qatar ukule ugali.
Mwezi moja.
Mwezi moja? Oh, so ulikuja juu ya mama akatoa hii 1 2 3.
Eh, sasa
Ah, hapo sasa pako sawa. Sasa tuangalie WhatsApp eh. Yaani pia ni vizuri tuangalie una chat na nani ukiwa Qatar. Unajua Qatar ni mtu akiwa Qatar mambo ni mengi.
Hata WhatsApp ni mbili. Angalia zote.
Ni mbili. Oh, kuna ya Kenya na ya Qatar.
Eh.
Na hii niwekee hii fingerprint. Ah, good, good. Eh, hii iko na namba 3, hii iko na mtu kweli. Hii ndio ya Qatar.
So unajua hiyo ni ya mboka.
Oh, sawa. Tuwekee ya Kenya, ya Kenya.
Ya Kenya ndio.
Ah, perfect. Acha tuone ya Kenya. Acha tuone ya Kenya. Ya Kenya uko na wife, madhe. Kwani ni kudelete umedelete ama rada?
Siku delete. Ni hivyo zinakuwaga.
But guys, to be honest, akona less than 20 numbers za WhatsApp.
Hivyo zinakuwaga.
Kwa WhatsApp ya Kenya, ya Qatar nimeona namba ni 5. Nimeona sijui boss, sijui anga majina mzito mzito hapo siwezi zielewa. Ya mimi sijui Kiarabu. Shika. Si mbona si kitu ngumu. It's very simple.
Tunaona iko sawa. Patie tuone.
Very simple, very simple. Sasa niwekee hii yako ni. Niwekee fingerprint, niwekee fingerprint.
Hivyo.
Oh, ushaeka? Ah, perfect. Sasa unaona umemsave aje? Sitaki niguze conversation yenu hata kidogo.
Habi.
Habi? Ah, perfect. Habi. Acha tuangalie kwanza how often do you talk? Haya, hata huna namba. Mnataka kusema pesa yangu inaenda hivyo? Acha tuone.
Hiyo tunaenda nayo.
Umeniamulia?
Jo.
Jamani, hakuna namba. Tuwekee hii ya WhatsApp. Hii fingerprint ya WhatsApp.
Lazima tuingie WhatsApp.
Ni kidogo tu. Si umeona mzee yeye imeitikia.
Si yangu Dakika 2 tu.
Dakika tu 2 hata haziishi. Yes, unaona? WhatsApp naona hapa kuna Musyoka, kuna aha, Madhe. Oh, ndio wewe huyu. Hii namba ni yako, si ndio?
Hii ndio yangu.
Okay. Kuna Oh, hii.
Hata hii ya chini ni yangu. Sasa tunaona kuna line.
Oh. Kuna Steve. Steve Wachira. Kuna wanaume wengi. Dad, tuone messages. Usikome kwa calls, eh? Bila messages. Acha tuandike tu jina. Jina tu moja. Babe. Unajua tutaandika jina mi. Babe imetokea kwa Wachira, Dongo na wewe my darling, si ni wewe sasa. Kwa Ben na kwa Kim. Tuanze na gani? Tuanze na Ben, si ndio?
Ngoja. Yaani anaitwa babe.
Ndio hizi, usiseme ati ni mimi. Ndio hii, kuna Ben, kuna Dan, Wachira na Dongo. So tuanze hii ya Ben, si ndio?
Anza ya
Pole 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 pole. Kanalia, hatumalizi dakika kitu kidogo tu. Ben, na huyu si Ben Githae. Najua kwa Kikuyu kunakuwa na Ben Githae. Acha tuguze Ben. Ben anasema vipi? Ni ya, hii ni ya hii hata amedelete message. Hii kwanza ni disappearing. Disappearing message. Message ya mwisho ni ulipata ile dhao nilikutumia, hiyo ndiyo yeye alikuuliza ukasema yeye nimepata. Ngoja tusome naye, songa hapa. Acha tusome naye sasa vizuri. Ndio hii ulipata ile dhao nilikutumia? Eh, nilipata. Lakini ilikuwa kidogo, nilikuwa na expect dhao kama 5 juu tulikuwa tumeongea hii maneno. Haya, kuna pesa mko nayo na Ben?
Hakuna.
Hakuna pesa? Na lakini hapa anaona alikutumia dhao. Si ndio hii? Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, message, wewe unajua Ben, tuanze hapo.
Ben anakuwaga murio wangu.
Ni best yako. Ha, best yako aje?
Ni ile ya like ile ya mabro hivyo kugoteana kutokea mtaa pamoja.
Oh. Acha tuendelee kusoma. Akakutumia, akakwambia sina pesa kwa saa hizi, ngoja.
Ngoja, nani ameuliza hivyo? Nani?
Huyu ndiye amemuuliza. Message ya mwisho yenye juu ni disappearing message. Ni ulipata dhao yenye nilikutumia, ni Ben alikuwa ametuma. Huyu akareply akasema sijapata, nilikuwa na expect more kama 5K. Ngoja, ni pesa gani mlikuwa mnatumiana na Ben?
Wacha tuchapie. Pesa gani hiyo?
Kuna deni yako?
Ndio, alikuwa na deni yangu, nilikuwa nimemuuzia kiatu.
Eh?
Nilikuwa nimemuuzia.
Niruhusini nikae hapa katikati ndio sasa mic iweze kuenda side zote. Ati alikuwa amekuuzia kiatu?
Nilikuwa nimemuuzia kiatu.
Oh, unauzanga viatu?
Eh, nauzanga viatu.
Anauzanga viatu.
Nilikuwa nimeacha nimemwekea kamboka ka viatu.
Oh. Okay, so kiatu ya 5000.
Eh.
Okay. Haya, Ben akakwambia hii kwanza ni ya saa hii ndio inaingia. Akakwambia yani uko online na hureply message. Hebu tuone, hebu tuweke anti delete.
Na kumaanisha hapo hivyo juu kuna zenye hakuna.
Si ni disappear, niwacha nikuonyeshe vile tunazirudishanga. Hii ni kitu kidogo. Unauzanga viatu kwa Ben eh? Na mbona anakuita darling? Darling. Darling eh? Ben anakuita darling.
We.
Ah, ndio hizi hapa. Ndio hizi hapa sasa. Hii ndio inambamba. Bas, ndio hizi sasa. Haya. Aha. Ati leo job imekauka, hata hakuna kitu nimeuza leo. Na wewe nashinda nikikuitisha pesa hizi za jana, nashinda nikikuitisha pesa unanipea story. Kwa una expect huyu mtoto tutalea na nini?
Ngoja.
Ama eh?
Ngoja.
Ndio hii hapa.
Tulia, tulia.
Sasa ama nionyeshane kwa kamera?
We.
Hapana.
Eh? Ni nini? Hebu basi nini inaendelea wewe na Ben?
Acha tu explainie. Ben rada mnajuana na Ben aje?
Nini inaendelea between wewe na Ben?
Ni biashara tu.
Biashara gani hiyo?
Biashara gani?
Kai. Si ulinifungulia biz.
Alafu sasa kuuzia Ben. Ben anakuuliza rada mtoto atakula nini?
Nauzianga watu wengi.
Mtoto ni wako ama ni wa Ben huyu?
Si ni wake.
Ama ni wewe umembebea?
Ni wake.
Katoto, hata acha nikurudishie kofia. Nakasilie. Good. Niulize. Umeambia Ben kwani mtoto
Ngoja, endelea, endelea hapo, endelea hapo chini
Hapana,
nisome kwanza.
tusikie.
sasa si umeona tu ni story ya biz.
Ah, goja, goja. Now it's getting serious because we mwenyewe ni wewe umeuliza hiyo kitu.
No.
Wacha akamwambia aha, tumi pesa, pampa ziliisha. Goja, goja nikuulize, umesema mtoto ni wako?
Yeah.
Ben mbona analea mtoto wake?
Hapana, mtoto ni wake.
Then what is happening?
Na mbona Ben anatuma pesa zenye hata hazifai kumhusu?
Si ni biashara yake.
Biashara anatuma pesa kama hizo za nini, za Pampers.
Ni biashara yake.
So anauzanga Pampers Ben.
Ulinitisha.
Ah, hiyo hapo sijui, hapo sikuona hiyo message.
Uko na wewe umereply. We, hii message mzee. Amekuambia Pampers ziliisha zenye ulikuwa umebuy.
Sasa ndio nauliza.
Ndio maana goja. That's why I'm saying utume hiyo pesa ingine. Ndio sasa jana akakutumia dhao.
Si ilikuwa tu ilikuwa ya
Umenipata? Si ndio hii?
So kumaanisha hata
Amekuuliza
kiatu.
hiyo dhao iko ya kiatu.
Hiyo dhao ni minus nini 5K, so amebaki eh.
So ako na 4K yako, tumpigie tumuitishe 4K nimwambie ni mimi.
Sasa si ni biashara.
unataka ifike hapo penye napigiwa simu.
Nimpigie.
Ongea ukweli.
Nimwambie atume 4K ya duka yangu.
Si ni biashara.
Biashara aje?
Nimpigie, nimwambie atume 4K ya duka yangu.
Hapana, sasa nakushow aje, ni biashara.
Ndio nakuuliza, si amekutumia dhao?
Atakuwa na deni yangu, ako na deni yangu sasa ya 4K.
Aya, nimpigie, nimuitishe.
Sasa sijui mbona unasema hivyo. Hiyo message hata sijui
Juu
Unaulizwa swali.
ilifika aje hapo.
Unaulizwa aje?
nimpigie.
Hapana, nasema hiyo message sijui venye ilifika hapo.
Huwezi sema message imefika hapa na iko kwa simu yako.
Na iko kwa simu yako.
Sijaona
Hujaona, si ndio hii message?
Endelea, endelea, endelea boss.
hiyo, labda wamesend saa hii.
Ndio hii message. Si ndio?
Eh.
Hii amekwambia ya sasa ndio hii. Ndio hii hapa. Yaani uko online na hureply message zangu.
But ni
Umenipata? Wacha tu page up.
Oh, areply juu niko area.
Hujakuwa ona hata simu aya, kumbe hata iko flight mode. Si ndio hii?
Sinaona. Juu niko.
Simu yako mbona umeweka simu flight mode? What is fishy? Unajua sasa hapa ni ujitetee before tuendelee kusoma.
No. Hapana, sasa si nimesha kuexplainia.
Okay, what is happening?
It's business.
Okay, what type of business are you doing?
Usiseme kuuza viatu.
Si nimesha kushow.
Juu kama kuna deni yako ya 5K na pampa iliisha, si kama is it making sense?
Alinifungulia biz, alinifungulia biz. Hiyo story ya pampa hapana.
Hukuwa na do hiyo siku.
Si ni jana, hiyo ni story ya jana.
Alafu. So jana mliongea naye nikiwa wapi?
Ai, si hii ni story ya kiatu na nini biashara.
So fanya aje, acha nimpigie.
Hapana, sasa nakwambia
Ngoja, kuna hii message iko hapa, anasema siku hizi tangu huyo fala wako wa kam hatupatani, umekuwa mtu wa kukua indoors, unapatikana tu jioni ukienda kubuy supper. Wacha nikuambie, the next minute ni either uplan kukam kwangu kunitembelea or else mi na wewe deal yangu iishane. Umenipata? Haya, alafu akasema si ulitumiwa pesa na tulikuwa tushabonga hiyo story yote, ukanidanganya huyo fala yako anakuja kukaa 2 months arudi. Sasa imekuwa one month inaenda the second month na hakuna progress amemake. Umenipata?
Endelea, endelea juu.
Haya, alafu tena wewe ukamwambia wewe usijali, as long as ni mimi nimeandika jina kwa title deed ya shamba, hakuna kitu unaweza do. Uko na shamba?
Nilikuwa nimemtumia do za kununua shamba.
Ngoja, mko na shamba? Sielewi, sielewi. Kuna pesa ulikuwa umetumia ya kununua shamba?
shamba iko. Eh, alinitumia pesa.
Aha, ulibuy shamba?
Jibu, ulibuy shamba.
Ulibuy shamba?
Hiyo do yote ulipeleka wapi?
Juu unaona sijui umesema umeandikwa kwa title deed.
Si nilirudisha tu kwa biz.
Kwa biz, hiyo do yote. Alafu unakopeshana hapa hivi unadanganyana dhao.
He, he, he. Goja. Goja, make me understand. Ulimtumia pesa?
Nilimtumia do ya kununua shamba na tukaagree.
Aha. Aha. Na ulikuwa na ukitoka huku ulikuwa umempea kazi
Nilikuwa nimemwachia biz.
ya hizo shoes.
Biz safi, yani biz hata wewe huwezi complain.
Aha.
Hii ni biz inaleta do.
Aha. Aha.
So mi nashindwa like ati nasikia ati mtoi wangu ati hana do za Pampers aje sasa.
Mhm.
Ai.
Goja, goja.
Hii sielewi.
What ni, nini?
Hebu nifanye nielewe.
Nakushow aje hiyo do niliongeza kwa biz penye niliona
Mhm.
So hiyo biz inafaa ikuwe super.
inateremka.
Ulimtumia pesa kama ngapi?
Kai.
Tuguzie leo. Juu ya shamba nayo si pesa kidogo. Unajua kuna shamba unanunua kulingana na ile kiasi unataka. Ulimtumia pesa kama ngapi?
Hadi hiyo nguvu walai sina ya kusema hiyo do. Hiyo do ni mingi walai.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wake.
Mbona huyu analea mtoto akikwambia ati mpelekee mtoto?
Hiyo message sijui mbona iko hivyo.
Ati tangu huyo fala wako akaa.
Si hiyo
Fala sasa ni huyu.
Nishakuwa fala. So mi nafanya kazi huko majuu, eh?
Ngoja, huyu ndiye fala
Na kulea wewe na huyo jamaa, si ndio?
si hivyo.
Analea hadi mtoi. Na hadi business nikakuwekea.
ya viatu.
Si hivyo venye unafikiria.
Si hivyo ni aje? Hebu explain ya juu kuna vile mi sielewi.
Mhm.
Unacheki dozi huko ukiwa huko ni mboka manze. Yaani hata una freedom.
Mhm.
Najisacrifice hivyo hivyo ndio ati my wife akae fit na mtoi wangu. Kumbe hii ndio story walai. Hii si fit. Ati hiyo do yote ukiekelea shamba. Nilikuwa nimeplan ni buy shamba.
Mhm.
Nikuje like nitume do zingine tujenge.
Mhm. Wacha nikuulize boss, hiyo time umekuja for that one month, hujapata chance ya kwenda huko maybe kumuuliza kitu kama hiyo?
Alikuwa ananizungusha tu hivyo hivyo. So unajua ni mtu unaona hadi hiyo time ya kumshuku sikuwa nayo.
Mhm. Na mtu huyo anasema amekuwa msick for that time.
Imagine.
Mhm.
Sasa hadi nime cancel ndio nikam nicheki mtoi rada ni gani.
Mhm.
Kumbe hadi ngumu tu manze.
Ngoja, what is happening young woman? Ni nini? Mtoto ni wa Ben?
Mtoto ni wake.
Wanani wa Ben?
Wa babe.
Mtoto ni wa Babe, lakini mwenye analea ni Ben.
Hapana, hiyo ni base.
Hizi biz gani?
Fanya aje? Hebu soma hiyo message iko hapo chini.
Eh? Biz gani?
Hiyo si imekaa
Eh?
Tuendelee juu kuna vile sielewi.
tu saa hii.
Hii biz
Eh?
Maybe alikuwa ana send, maybe alikuwa ana send mtu mwingine ikakuja kwangu.
ni yangu. Si ungenipigia simu na umeniulize. Ungenipigia simu uniulize.
Eh.
Hapana. Sasa
Unasema Ben rafiki yako.
Huyo Ben ni murio wangu.
maybe hiyo message haikuwa yangu.
Ben ni murio wangu, ni mshikaji hadi namnunulianga lunch huku masaa zingine tu akiwa masaa inene.
Eh, na hizi video umemtumia ukuwa na ball ndo hizi. Hizi video hizi zilikuwa zimedisappear, ameweka disappearing. Ndio hizi tumeretrieve zote.
Ametumia Ben.
Ametumia Ben akiwa na ball, ndio hizi itakuwa kadogo. Hmm? Iweke tu silent. Hmm? What is happening?
Wow.
Hmm? Weka hiyo silent. Imeshaanguka hadi chini. Pole. Eh?
Mbona ulize ulikuwa mtumia ukiwa na mimba?
So
Acha nikuonyeshe, ndio hii tu video. Nilikuwa mtumia ukiwa na ball, namwambia tutakaita na Jaden. Ni kakijana?
Eh, kanaitwa Jaden.
Kanaitwa aje? Oh.
oh, bas. We lazima nikunyurie leo.
Ngoja. Sasa mimi mwenyewe, mimi naweza jua hiyo information? Do I know? I don't know. Ebu make everything straight. Na hapa ukamwambia
Ni ngori.
Hiyo message imetumwa kama si
Waanza kusema message aje? Si ni hizo si kwani hiyo ni simu yangu? Hiyo simu hatujaokota.
ni yake.
hiyo message haijakam nini,
Huyo Ben namjua.
Eh.
maybe haikuwa yangu.
Kwani kunaenda aje? Unapanga history yote na muri wake ama?
Si hivyo.
Eh. What is happening?
Hmm?
Eh?
Si unaona hiyo message?
Lakini haina worry.
Unapanga history yote na muri yake.
Si unaona hiyo message
We kuna vile sikuelewi.
Eh.
Na unajua hadi nimeanza sijui aje.
Unajua sasa huyu akikasirika tena shida itakuwa ngumu.
si hivyo venye mnafikiria, ni biz bana.
Ni nini? Biz gani?
Si ni hiyo ya viatu.
Biz gani? Biz gani? Unamtumia Dinko si ndio?
Hiyo
Unamtumia Dinko si ndio?
message imekuja tu hivyo.
Imekuja tu hivyo.
Imekuja tu hivyo na simu ni yako.
Maybe
Si ongea
Si
hata
tu ukweli.
tumeokota simu.
Eh?
si maybe simu ni yangu lakini
Tumeokota simu. Halafu WhatsApp ni ya nani?
Eh.
message maybe alikuwa anatumia mtu mwingine ikafika kwangu.
Hapana. Na nani alimchukua picha akiwa na Dingo ndio amtumie?
Huyu si ndiye amechukua picha hivi selfie, ukatuma nini mimba. Si ndio hii hapa?
Si hivyo venye mnafikiria.
Ndio hii hapa picha. Na okay, pia huyu ni nani?
Oh, so sikiza.
Ukija huyu ni nani?
Sawa.
Huyu ni nani? Who is this?
Ni mimi.
Ni wewe. Haya, ni wewe ulijipiga picha ukatuma. Si ndio? Ama huko unafikiria hizi tutapata? Hizi disappeared messages tunazipata. Na unauliza ulituma ukuwa na mimba. Ukweli uongo?
Ndio ashikie hizi mavitu zake.
Ni kweli. Si hivyo.
Eh?
We, tusianze kuzoeana.
Mm?
Si hivyo.
Tusianze kuzoeana.
Ni aje? Ni aje? Niambie tu.
Akipole. Sa
Sasa po sorry means nothing. Hiyo ashika shika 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 shika. So hadi huko manze unang'ang'ana hadi unalala chini walai, ndio ati msee shika hadi.
Si hivyo.
We, tusibishane.
Jaden ni wa nani? Sasa tukifanya DNA, goja.
Ni wa babe.
Sasa tukifanya DNA ya Sean na yako na ya mtoto zitafanana?
Ni yake. Hata hizo 10K utafanya nayo hiyo DNA.
Ah, DNA ndio nauliza aje? Mtoto ni wa nani? Hebu make us understand.
Ni wa babe.
Hiyo ni kunipima. Fanya aje?
Eh?
Huyu mtu sio wangu.
Ni wako.
Hiyo sawa.
Sasa sasa umeruka tena
Eh? Tukue tu realistic, eh? Huwezi sema ati mtoto ni wake then messages ziko hapa kwa simu, like I'm not getting. Sielewi, sielewi.
Ni biashara.
Eh?
Ni biz.
Biz gani?
Biz gani hadi sielewi.
Hapana, usikuwe hivyo. Twende tu home aki tuongee story ituishe.
We. Imagine bro manzi unaosha choo huko manzi, unalala chini tu walai. Hata ukuli chakula unashiba. Natumia huyu kumbe anakula na Ben.
Hapana, usikuwe hivyo. Twende tu home tuongee hii story yote.
We. Simama hapo.
Hapana.
Simama hapo. Mimi usinishike. Simama hapo.
Si hivyo.
Simama hapo.
Twende tu home tumalizie hii story.
Mimi uongee na nani? Nilikuwa natuma dumu na kula na Ben.
Hiyo
Weka hapo. Usinishike hadi.
usikuwe hivyo.
We kwanza hadi nasikia sana kugonga mavibale kwanza.
Hapana, sasa kama sahi twende tu home.
We sasa. We nasikia sasa umeniharibia. Juu saa hizi mambo gani bro?
Twende tu. Aki pole, twende tu home.
Usinishike. We usinishike we. Usinishike.
Hapana, twende tu home.
Imagine bro unawasha choo huko manzi, kulala chini walai. Unakula food hata ushibi.
Hii story twende tu tumalizie tu huko kejani.
We usinishike. We usinishike wewe.
Usikuwe hivyo. So unataka aje?
Yaani mtoto hata si wa Ben, si wake.
Alea mtu huyu hapa kumbe ni wa Ben.
Hapana, twende tu tumalizie hii story home.
We kwenda huko. We usinishike wewe.
Hapana, twende tu home.
Usinishike wewe. We.
Hapana, basi mi unipate home basi. Juu sasa hakuna, sasa nimejaribu kukuelezea hutaki.
Simama hapa. Simame hapa. Simame hapa.
Twende tumalizie mambo zetu home.
Simame hapa.
Twende tu tumalizie.
Basi nirudishie doo zangu. Juu hii doo yote nimekuwa nikiwatumia mnakulanga na Ben.
Si tunaenda kumalizia home.
Simama hapa, wewe niambia.
Hapana, usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo.
Kwanza hadi nasikia nikugonga mavibale zingine nikumalize hadi.
Hapana.
Eh, wacha kujificha na mimi. Itikia makosa, simama huko. Mimi siwezi kusaidia.
Simama hapa, unaenda wapi?
Eh?
Hapana, si twende tu tumalizie hiyo story home.
Mimi hadi nasikia ni bumu we.
Hapana, usikuwe hivyo.
Eh?
Imagine sasa hii ni mambo gani wewe man?
Hapana.
Nasikia nichukue kimaa hapa nikupasue kichwa hadi.
Si bado biz inasonga.
Biza hadi ni yangu nikuone hapo hivyo kesho na kumaliza.
Hapana, twende tu home tumalizie
Kwanza nikuone tu kwa hiyo business hapo nitakumaliza wewe.
tumalizie hii story home.
We.
Wewe unatukana.
Wewe unataka, mbona hutaki kuambia ukweli?
Si tuende tumalizie hiyo story home.
Ben ni nani?
Ben akipigiwa saa hii na akuja
Ben ni nani?
Tuende tu
hapa nini ita happen?
Ben ni nani?
tumalizanie hiyo story. Tumalizie hiyo story home aki.
Mnamaliza na nani?
Aki pole, usikue hivyo.
Mlianza na nani? Wewe acha kunipima wewe.
Eh?
Usikue hivyo.
Wewe na kadi nitakunyuria.
Si unajua nakupenda, si unajua nakupenda.
Situlie uone. Unanipenda, unanipenda sabuni.
Usikue hivyo.
Hii ndio mapenzi unanipea.
Si biz bado inasonga.
Ben ni nani? Wachana na biz. Biz ni yangu.
Twende tu home, twende tukamalizie hii story home.
Usinishike kwanza.
Mm.
Twende tukamalizie.
Biz ni yangu kitu ya kwanza. Kila kitu ni iko hapo inanihusu.
Si twende tu tumalizie hii story home.
Kila kitu iko hapo ni yangu.
Hapana, si hivyo.
Kile wewe unajua bei ya hizo viatu?
Twende tu tumalizie. Hii mambo yetu, unaona hii mambo yetu ni hii mambo yetu ni personal.
Wewe unajua bei ya hizo viatu? Wewe acha kunipima wewe. Na sasa hii nitaanza kukugonga mavibare.
Sasa ona kila mtu anaona.
Sasa hii nitaanza kukugonga mahedi.
Kila mtu sasa si kila mtu anaona.
Kila mtu anaona, si kila mtu aliona ukienda na Ben. Sasa hii nitaanza kukugonga mavibare.
Hapana, twende tu, hapana. Hapana, usinigonge aki. Twende tumalizie hii story home.
Kuja huyu kwanza nasikia kama nitamgonganisha eh.
Hapana, twende tu home.
Sasa unaenda wapi huko? Kuja hapa.
Twende tu home. Twende tu home.
We.
Sasa unataka kunipiga na niko na mtoto.
Mtoto kwani ni wangu?
Si twende home tu.
Na nani?
So wewe unajua mtoto si wake.
Ni wake.
Sio wangu.
Kuja tu tumalizie hii mambo tuende.
Wewe acha kunipima wewe.
Mm.
We, unanishika kwanza sasa nasikia kama nitakupiga ngumi nikupasue kichwa hapa.
Kuja, wacha aki pole. Woi usinipige.
Usimpige akiwa na mtoto. Heri yake mtoto chini.
Usinipige nikiwa na mtoto.
Si uchukue huyo mtoto uone nimpasue mavichwa hapa.
Twende tu. Kuja tumalizie hiyo story twende home.
Mmalize na nani?
Sasa mbona una shout?
Mlianza na nani? Mlianza na nani hiyo story?
Twende tu tumalizie.
Mlianza na nani hiyo story?
Twende tukamalizie huko home.
We, acha kunipima.
Si biz bado inasonga.
Kwanza sasa nasikia biz ni yangu, achana nayo.
Si hivyo.
Kutoka kesho nikukuona hapo na kupiga panga.
Na mtoi, na mtoi.
Mtoi ni wangu.
Mtoi si ni wako.
Mtoi ni wa nani?
Mtoi ni wako.
Ongea ukweli. Huyo mtoi ni wa nani?
Ni wako.
Wangu na nani?
Usikue hivyo.
Ah, wacha kunipima hata wewe.
Twende tu tumalizie hii mambo home.
Kwanza wewe unasikia nimekuchapa hii mawe ya kichwa wewe.
Twende tu. Woi guy, usinigonge. Usinipige.
Mm. So useme ukweli ama mpatie funguo zake, title deed zake, pesa yake, aende shughuli zake.
Si tu, hii mambo tu si tumalizane hii story tu.
Kwanza story ya shamba ilienda aje?
Twende tu, nitakwambia, si nitakwambia tu tukifika home.
Nilikutumia do. Ah, wewe unanipima.
Eh?
Twende tu home.
Nini uko hivyo lakini? Eh?
Huyu kwanza nafaa nimkule mawe ya kichwa kwanza.
Twende, twende, twende.
Eh?
Mi basi nimeenda.
Usimpige usimpige akiwa na mawe, akiwa na mtoto.
Ah, huyu bro ni sikatai juu sasa hii ni story gani?
Unajua unaweza miss, igonge mtoto, unaona?
Mi hii story yenu
Eli tu
Ah, mimi
nimemaliza.
unajua ukimgonga
sielewi. Kwanza pesa yangu.
Hii story, mi kwanza sitaki hii story ya mawe.
eh, hawezi kupiga.
Usinipige. Na unaona sasa, ona nimebeba mtoto wako.
Eh, eh,
Mtoto
Sasa hiyo ni
imagine.
wa nani?
kila si ataona tu siku moja aki grow up.
Mtoto wa nani?
Si ni wako.
Usipige na mawe.
Ngoja. Huyu ni mtoto wa nani?
Enda home, msichana, enda home.
Hii story, mi we sasa hii mambo hii ona imeshakuwa public.
Enda home msichana. Achana na huyu. Acha bro. Utampea pesa yake.
Ah, tulia. Pesa yangu, we tulia we.
Tulia, tulia. Atakupea pesa yake.
Pesa
Si hivyo, we ni hivyo.
Haya, hawezi enda. Hawezi enda.
Basi
we we.
sasa si biashara bado inasonga.
Ni yako. Ni yako.
Biashara ni yetu, si ni yetu.
Bro nani achilie? Wewe unajua na milioni.
Enda enda home, enda home msichana. Wacha tu aende, usimpige na mawe. Usimpige na mawe.
Usinigonge.
Hawezi kuanga.
Si biashara ni yetu.
Usimpige na mawe. Ili tuongee hii maneno akurudishie.
Hapana, mimi nasikia tu mkule mawe ya kichwa huyu nimmalize.
Biashara ni yetu.
Ngoja uone. Wewe unacheza na hiyo pesa yote na
Unataka kunigonga na mtoto wako na
Eh.
huyo ni mtoto wa nani?
ataona siku moja.
Huyo ni mtoto wa nani?
Si mtoto ataona siku moja.
Ngoja, acha aone.
Ndio
Acha aone.
enda home, enda home msichana. Hakuna, usimvuruge, usimvuruge sahi. Usimvuruge.
Cheki bro, wewe unajua kuosha choo siku kadhaa hapa hivi kwa oria, wewe unacheza na mimi wewe.
Eh? Eh.
Biashara si ni yetu sisi wote.
Nikuone hapo kesho.
Biashara
Kwanza saa hii naenda nifagie yote.
si tutafungua tu.
Na nani?
Na wewe,
Niachilie hapo kwanza.
Hapana, usiende kumvuruga, usiende kumvuruga.
Huyu anacheza na mimi.
Enda home. Enda home. Enda tu, enda tu, hata ili uende upate Ben.
Nikuulize.
Tuende Ben, tuende Ben.
Wewe imagine bro, wewe umefanya hiyo kazi miaka yote.
Naelewa, naelewa.
Unaenda unakuta ati umenunua hewa.
Naelewa man.
Ah, tulia.
Tuende hata ili tuende kwa Ben, au nasikiza, hata ili tuende Ben aseme ukweli, tusikuwe tuna blame huyu. Aseme mwenyewe kuna makosa.
Hapana.
Unanipata? Enda home.
Mimi bro nasikia ni mkule mahedi.
Usimpige mahedi. Usimpige mahedi.
Juu
Haezi. Eh? Chukua vitu zako madam, enda nyumbani. Eh? Chukua tu vitu zako uende home. Enda home. Eh? Ben kwanza ni rafiki yake.
Hapana, hapana. No, mimi si we.
Mm? Mm?
Huyo mtoi si ni wako na wewe.
Na nani? Kuja uniambilie hivi hapa.
Usimwambilie hapa.
Mtoi home.
Eh? Eh, bana, basi bro.
Ah ah, bro, sikiza.
Mazee, naelewa nakupata man.
Kulala chini man.
Nakupata. Najua man.
Ah.
Najua.
Goja, goja nikuonyeshe venye uninalalaga chini nasikianga.
Eh?
Kuja tuende tumalizie.
Wacha chukua vitu zako, enda tu, rudi tu kwenye, enda tu home.
Kuja tu
Ah ah, tulia nikuonyeshe.
Wacha achukue vitu zake aende nyumbani.
haki I'm sorry. Sasa ni nini?
Eh?
Unaona hii mambo yote na mtu hii siku moja ataona.
Sasa Ben yeye ni rafiki yake, wewe ulikuwa unaenda kulala aje na yeye?
Hapana, si hivyo si biz bado iko.
Ah ah, nikuulize anamtumia picha kama hizo za nini?
Mbona ulikuwa mtu, mbona Ben anakutumia 1000, 2000?
Biz si bado iko.
Chana na biz. Biz kwanza ni yangu.
Si hivyo.
Biz ni yangu.
Tumepata hii kitaa.
Kwanza huyo jamaa uchunge sana nisimumalize.
Huyo hata mimi sijui huyo ni nani.
Chunga sana. Before ni guy.
Hapana, hapana.
Ah,
Hapana, hapana. Usiende huko, usiende huko.
Singeendanga.
Usimgonge, usimgonge.
Unaona imeshakuwa.
Twende tu, twende tu, twende, ona, twende tuongee, twende tuongee, tutamwendea.
Ah ah, zi tulia basi acha tuongelee hapo. Ngoja acha tuongelee hapa.
Twende tukae pale, tukae pale.
Unaona imeshakuwa public.
Ah ah, acha tuongelee hapa.
Twende. Asha sema imekuwa public. Mazee, elimu solve hiyo vitu pole pole.
Ah ah, public wewe unacheza kutuma hiyo pesa yote bure.
Twende tu home tusolve hii story.
Naelewa, naelewa bro, naelewa.
Ah ah.
Twende, ona, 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 twende, twende.
Ule zimu ni kule mahedi wewe.
Usiende. Usiende. Usitikie kumkula hedi.
Ah ah, nikuulize wewe bro, sikiza sikiza.
Twende. Uliza tu.
Sikiza. Ufanye hiyo kazi siku zote. Unarudi bure. Nimenunua hewa.
Hata ona, utarudisha pesa yenyewe.
Pesa atarudisha, unafikiri ni pesa ngapi?
Ngoja, wacha nisikie, wacha tusikie, wacha tusikie.
Wewe unafikiria ni pesa ngapi anaweza rudisha?
Utarudisha pesa?
Si biashara iko.
Ngoja, acha na biashara, utarudisha pesa yenyewe.
Twende tusolve hiyo story.
Nataka ndio tukitoka hapa tuende na assurance, utarudisha.
Twende tukasolve hiyo story nyumbani.
Aenda home akupata nyumbani.
Hapana, au simpati. Wewe kwangu hata usiende. Huko hiyo nyumba nalipanga wewe.
Sasa
Enda tu nyumbani tafadhali. Mimi sitaki kitu happen hapa.
Enda kwa Ben.
si ati kwa Ben ndio mimi napenda.
Enda kwa Ben.
Unataka kwenda, enda kwa Ben basi.
Kwa Ben sijui ni wapi.
Enda kwa Ben. Wewe ulipatia wapi hiyo?
Si wewe ndio napenda. Wewe nilifungulia biz.
Nikakufungulia biz ukaolewa na Ben, si ndio?
Hakuna kitu kama
Oh, mimi nikiwa huko majuu naosha chini na nalala chini ndio Ben akule fit, si ndio?
Nakula fufu.
twende hii story iishe.
Ndio Ben akule fit, si ndio?
Twende tu hii story.
Tulia wewe nikuonyeshe.
Usimalize.
Ah ah, sikiza brother. Basi simfanyii kitu.
Nielewe.
Acha kuje hapa basi.
Usifanyie. Kuja basi hata kugonga. Hata kugonga. Haezi, hata kugonga. Niko sure hata kugonga.
Usikuwe hivyo.
Haezi. Ona, sikiza, sikiza. Utarudisha pesa yenyewe.
Si biz bado iko.
Wewe unajua una focus na biashara, utu focus na pesa.
Hiyo biashara si ni yangu.
Si hii mambo tumalize, twende home
O focus na pesa.
Tumalize aje?
tumalizie home.
Ah, hapana. Wewe fanya aje? Juu hadi manze nguvu inaisha walai.
Unajua hakuna anda ati aende kuripoti umemuibia pesa, umefanya nini?
Nimeimagine unanunua hewa. Hiyo pesa yote nimenunua hewa walai.
Aki usikue hivyo.
Hapana.
Hata ona sikiza, hata usiende kwa hiyo nyumba.
Tulia nikushow.
Enda tu kwingine.
Aende tu kwa Ben. Kwa Ben.
Enda tu place nyingine, akitulia mtaongea hiyo maneno.
Si yeye ndio napenda. Si hivyo.
Enda kwa Ben, enda place nyingine.
Si twende tumalizie hii story.
Na nani?
Enda, ongoza, enda tu kwanza. Enda.
Ah ah, ngoja uone.
Enda, enda, enda kabisa.
Wewe nipatilie mawe.
Wacha mwachilie tu, hawezi nipiga.
Huyu.
Twende tu tukamalize hii story home.
Usiniachilie uone kama siwezi kupiga.
Asitaki umvuruge.
Twende. Sasa hii unanipiga saa hii. Na hizo miaka zote hujainipiga.
Juu sijaijua ukweli.
Sasa. Si twende
Enda tu home.
Juu sijaijua ukweli kwanza.
tukamalizie hii story home.
Twende, twende bro, twende.
Niachilie.
Usimpige lakini. Kata, usionyeshe tena. Kata director. Sitaki tena ikuwe ni nini. Hello guys, Yuzzy brings you the best offer in town. Buy CCTV cameras, spy cameras, hidden cameras, those secret cameras. Guys, we do installation for your building, your job, your apartment. Guys, for inquiries, reach us through 0702 860 770. 0702 860 770. Usiibiwe na Yuzzy ako na offer ya 30% discount for the first purchase. Thank you so much.
Eti ndoa jameni na iheshimiwe, ila kitanda kisichafuliwe kwa usherati, kutoaminiana. Baki na hiyo tu. Baki na hiyo.
Songa hapa ma. Na mimi na yeye.
Sasa hiyo hapana. Wewe bwana, pita hivi, pita hivi, pita hivi na mimi sasa naenda hivi.
Hapana. Ah ah. Na wewe sasa mbona umeniharibia ndoa?
Na wewe mimi sina ubaya bana.
Mbona umeniharibia ndoa?
Ai. Mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo.
Umeniharibia ndoa kwa nini?
Ai, mimi nilikuwa hapo. Mimi unaniuliza nini?
Mbona unaniharibia ndoa kama si wewe hii maneno?
Hello guys, Yuzzy brings you the best offer in town.
Buy CCTV cameras, spy cameras, hidden cameras, those secret cameras. Guys, we do installation for your building, your job, your apartment. Guys, for inquiries, reach us through 0702 860 770. 0702 860 770. Usiibiwe na Yuzzy ako na offer ya 30% discount for the first purchase. Thank you so much. Director, leo ni kama tunaenda nyumbani bila show. Eh?
Leo lakini maombi yangu patience, give up.
Eh. Mazee, si give up. Guys, subscribe, subscribe, subscribe.
Tuangalie huku hivyo, naona kama kuna unaweza confuse kidogo kama kuna uradi.
Eh, acha nione. Acha nione. Eh, bana.
Naongea na majamaa wengine hapa kunyorosha.
Eh.
Amuka tu uende uangalie.
Habari zenyu?
Tuko salama?
Muko salama? Simu hata munisalimie.
Tuko salama. Kwa majina hata umefanya vizuri, tulikuwa tunapita, lakini ni vizuri tukusalimie.
Eh. Eh.
Habari.
Salama salama.
Kwa majina naitwa Pastor Evans.
Eh.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Eh.
Tumetoka kuhubiri hapa neno kidogo. Tuko na bibi yangu hapa anaweza
Oh. Na mimi nashuti kitu pale, hata umefanya vizuri. Kwa sababu pia tunapenda Injili. Si ni kweli? Mngependa tuhubiri kwa kamera?
Before hivyo, acha tu nikupatie.
Eh. Eh.
Biblia inasema Psalms 151 verse 1 inasema, let everything that breathe praise the Lord.
Sema.
Wewe unamkubali Yesu jameni?
Exactly. Tupe neno leo director.
Haleluya.
Acha leo tupewe neno, tusimame hapa. Ama unatoka wapi director? Tusimame hapa.
Oh.
Unajua ni vizuri pia mhubirie watu online eh? Juu hizi zinakuanga. Tuko sawa? Hizi zinakuanga zile TV za online eh? Ni vizuri hata muwahubirie, muombee leo. Eh? Mimi naitwa Yuzzy TV eh?
Unaitwa Yuzzy TV?
Yuzzy TV. Mimi ndio mwanzilishi wa hiyo TV. Nikuite aje? Pastor Evans.
Mimi naitwa Pastor Evans.
Evans.
Pastor Evans.
Okay.
Na huyu ni bibi yangu, anaweza jitambulisha.
Unaitwa nani?
Na mimi naitwa Pastor Dorcas. Mimi nimeokoka, nampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yangu.
Okay. Na mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Hata ni Mungu tu ametuleta leo tuweze kuhubiria watu live.
Okay.
Juu nimekuwa nikijiuliza jameni, kanisa yangu nitaipata aje watu kama nyinyi? Naona leo ni Mungu tu amewaleta.
Walai.
Haleluya.
Hata tulikuwa tumelala usiku, Mungu akatuonekania akatuambia tukuje maeneo hapa ndio tuokoe watu wake.
Amen. Kweli. Sasa mimi nafanyanga kazi ya online eh? Na pia unajua kazi yetu ni kama kuhubiri bado. Kwa sababu tunafunza watu mambo kuhusu na ndoa, mambo kuhusu kukaa vizuri kwa ndoa, wasitengane, wapendane. Unajua Mungu ni upendo.
Mungu, Biblia inasema wawili wapendanao ni kifo kitakao watenganisha.
Amina,
Haleluya.
Amen.
amina.
Hata sijui ndugu yangu kama umeoa.
Mimi sijaoa lakini nitaoa tu.
Na kuombea Mungu.
Umeokoka?
Nimeokoka mimi. Sasa
Karibu kwa kanisa yetu. Sisi tunashiriki hiyo kanisa iko hapo Kimunyu.
Oh, ile ya pale juu.
Huko Kimunyu.
Oh, okay.
Sasa tunakualika kwa kanisa yetu.
Nitakuja Sunday. First niwaulize, nyinyi mumesema you are a married couple.
We are a married couple but very serious and committed.
Okay.
4 years.
Of course.
4 years.
In marriage.
Oh, that's nice, that's nice. Sasa nyinyi wawili, najua kwa kanisa mnafuzanga watu njia zenye zinaweza fanya mtengane.
Of course.
Zinakuanga moja ni cheating.
Unajua pale kwa kanisa huwezi kuwa mtu wa kanisa mwenye ni mzee wa kanisa bila kuoa.
Ni kweli.
Mtu mdogo kuliko akikuuliza umepata challenge kama hii kwa ndoa yako. Ukiwa na bibi lazima umwambie juzi mimi yangu imekuwa hivi na nimeitatua hivi.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen. Sasa mimi ningependa kujua, since nyinyi mmekuwa kwa ndoa, of course kumekuwa na changamoto hapa na pale. How do you cope with that changamoto sasa?
Changamoto yenye tunapitia,
Muna huwa mnaitatua vipi?
tunakaa chini, tunaongea, sisi unajua tumeokoka. Tukipata kitu yenye haiendi vizuri, lazima tukae chini na bwana yangu, tutatue penye shida iko.
Ushaifikiria labda, unajua pia hata kama unajua cheating is one of the things inafanya ndoa zisisimame. Si ni kweli?
Hiyo ndio inabomoa ndoa mingi katika hii maisha tulipo sasa.
Kweli ni kweli. Sasa kwa hiyo ndoa yenyu, wewe personally ushaifikiria labda bibi yako anaweza kuwa akicheat kitu kama hiyo?
Mimi unajua ile kumwamini na muamini na ile unajua kulingana sisi misingi tumelelewa nayo, lazima uamini mwenzako.
Pastor Dorcas, yes. Kweli.
Mimi namwamini yangu yote. Sidhani kama naweza mshuku, lakini namwamini yangu yote.
Unamwamini kabisa.
Namwamini.
Sasa pia hapa kwetu tunakuanga na nini? We gift people. Okay? If for instance tupate wewe uko sawa na pia yeye ako sawa, huwa tuna appreciate mtu, tunamzawadi because we want even our viewers wajue kanisa bado imesimama imara.
Amen, amen,
Umenipata?
Amen.
amen.
Na pia nyinyi mnakuwa funzo kwa wenye wanataka kuingia kwa ndoa.
Na wengine.
Yes.
So kenye tunafanyanga, tunapitianga simu ya your partner na pia ya your partner. Tunaangalia because we believe kwa simu sana sana watu hucheat kwa hiyo sasa. Si ni kweli?
Yes.
Oh, kwa hii mitandao hii ndio.
Kwa hii mitandao.
Oh, ni sawa, ni sawa.
Unaona? Na ndio tufafanue pale pia kama wenye wanatuwatch.
Ndio unajua hata ndio nimekuwa nikimwambia mi hata akitaka nimpatie simu yangu akae nayo wiki mbili tatu. Ni bolake tu ikipigwa ananiletea na ninaongea akiwa hapo.
Huna shida. Kweli.
Mi sina ubaya wowote.
Huna ubaya.
Sina ubaya wowote.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe uko na ubaya?
Mimi sina ubaya.
Ah, napenda hiyo. Sasa nyinyi mtakuwa a good example to people out there that church there is good people. Unapigiwa unaweza weka tu silent kidogo. There is good people na people should learn from you too.
Yes.
Of course, of course.
Mama aje Pastor Dorcas.
Iko sawa hiyo.
Sasa hii maneno situchangamuke. Tumalize. So utaniruhusu niangalie simu yako na pia niruhusu niangalie yake, alafu tu appreciate.
Oh, ni.
Ndio sasa pia na kwambia this is like preaching to
Yeah.
Of course, of course.
the people out there.
Hata nimefurahi sana vile nimepatana na nyinyi.
Yeah.
Ni vizuri watu wajue kwa katika hizi familia za wachungaji hakunanga mambo ya usherati. Kwanza simu yangu namkabidhi sasa ndio hii.
Ah, ni mimi utakabidhi.
Ni wewe nitakabidhi, nishakukabidhi.
Nikabidhi pia yako. Nikabidhi pia yako ndio tuangalie zote.
Unaweza naweza kufungulia, acha
Unamaanisha nikupe yangu?
Unaweza nipee.
naweza kufungulia, ndio hiyo tu, ni acha nikufungulie uweze kumnakilia kila kitu.
Sasa wewe ndiye tunataka. Nikabidhi yako pia nikae nayo. Usiogope. Si unaona mzee?
Ah, siogopi. Mimi naokoka. Nampenda Mungu.
Si unaona hata mzee hana shida.
Eh.
Wacha tuanze na Pastor Evans. Wacha tuangalie umekuwa ukiongea na akina nani? Na
Mimi sana sana ni washirika wananipigia simu wenye wale walio na shida kidogo kidogo, na wasaidia kutatua, na wasaidia kuwaombea.
mnawaombea.
Na pia wewe ukiwa na shida unaweza nipigia nikuombee.
Okay. Na umesema kanisa iko pale Kiamunyi.
Kanisa iko hapo Kiamunyi, inaanza kutoka saa 4 hapo mpaka saa 7.
Okay. Saa 7. Mimi nitakuja Sunday.
Karibu sana, na ukifika pale utakuwa mgeni wetu wa heshima pale.
Mimi nikuwe mgeni wenyu hiyo Sunday.
Ukifika pale feel comfortable.
Thank you so much. Nitakuja, nimeipita pale nikasema sawa.
Sawa.
Oh, umepita hapo? Siku ingine ukipita hata say hi to us.
Karibu.
Nitasema wacha tuangalie hii ya mzee, nicholee tena ni kama imekatika kile.
Nishakuacha nikufungulie, ndo hiyo.
Haya, wacha tuone. Waha, naona hapa uko na group, kuna Deacon, Pastor Mary, Youth Leader, Mpesa, mambo yote. Ehe. Haya, wacha tuangalie WhatsApp. WhatsApp najua pia kusanitize pastor si mbaya.
Bila unajua wanasemanga pastor is a human being, we have to criticize them when they are wrong.
Si mbaya. Exactly.
Of course.
Exactly. Naona hapa kuna Youth Fellowship, Kiamunyi Church Leaders. Baba. Naona hapa watu ni wengi sana unaongea na wao. Acha nione kama unashiriki kwa kitendo kisicho cha maana kwa ndoa.
Aya, ni sawa, mimi sina shida. Hata kuna wimbo kabla useme ningetaka nikuimbie. Kuna wimbo unasemanga eti ndoa jameni na iheshimiwe, ila kitanda kisichafuliwe kwa usherati kutoaminiana. Baki na hiyo tu.
Ah. Songa hapa mam, ndio akuone vizuri asistruggle.
Baki na hilo.
So nimeona kuna deaconess. Hata message huna pastor. Uko sure nikiweka anti delete hapa sitapata kitu?
Sasa hata ukiweka anti-delete, mimi niko mweupe kama pamba. Niko
Ameokoka.
Ameokoka.
mweupe kama pamba.
Wacha nipe director aniwekeange hii anti ADC. Niwekee ADC code hapo nyuma ya kamera ndio tuweze kuchangamuka. Haya, tuweke password mam. Tuweke password. Ah, kumbe hata ni Z. Very simple.
Very simple.
Very simple. Pastor Dorcas, let us see what you have been doing. So, kwa calls naona umeongea na washirika, Deaconess nini? Wait, kwani nyinyi, wait, before hata tuendelee, umetoka ku evangelist ama umetoka nini?
Tumetoka evangelist hapa, tumekuwa door to door tukiwahubiria watu, tuwaambie mashida wanayoyapitia yapo, lakini yatakwisha. Ipo siku yataisha, wasione kama itadumu.
Kweli.
Wakimweka Mungu mbele, mashida yataisha.
Itaisha kabisa.
Yataisha kabisa.
Okay. So hiyo ndio umekuwa mkipiga mara.
Hiyo ndio tu tumekuwa tukipiga malaudi, tukiwa sio kupiga malaudi, sisi watu tumeokoka, tuseme kupiga malaudi.
Mnasema nini?
Tumetoka tu door to door tukiwahubiria.
Kuhubiri yani.
Okay. Ah, that's nice. Wacha tuangalie, naona acha tutaangalia tu WhatsApp juu unajua kanisa inanga mambo mingi.
Kanisa inanga mambo mingi.
Acha tuone WhatsApp kuna hii group ya kanisa na my sister, dada Sara, Pastor Dorcas, kuna Youth Fellowship. Ni kama mnataka kwenda na zawadi yangu. Mnataka kwenda na zawadi yangu.
Hiyo tuko weupe kama pamba jameni, hiyo lazima tuende nayo.
Tumeokoka, tunampenda Mungu.
Hata tungependa sana vile tumepatana wewe tu encourage tubebe zawadi yako leo.
Mimi sina shida.
Ni sawa basi.
Mimi sina shida. Acha niangalie jina mpenzi ama nini. Babe, acha nianze na hii. Babe, hakuna. Tuone.
Hai, hakuna babe?
Hakuna, hii yako tu. Sasa unajua yako naona. Yako naona.
Oh.
Sasa
Nimeisave hivyo.
Oh.
nasema hizi zingine za huku nje.
Oh.
Kuna Steve. Steve ni nani?
Huyo ni brother yangu.
Ni brother yako. Wewe unajua Steve? Huyu Steve unamfahamu?
Huyu Steve simjui, brother yake mwenye najua anaitwa Brandon na anakuanga na brother moja.
Huyu. Kuna Brandon na kuna Joshua. Ndio Brandon, bro Joshua na bro Brandon. Lakini huyu unaona ameandikwa Steve. Wacha tusome hii ya Steve. Ama kuna shida? Hauna shida.
Huyo Steve ni mwenye ametoka kwa kina mama yangu huko, kwa kina mama yangu mwingine.
Kwani
Ni brother yangu yani.
Sijaelewa.
Ametoka kwa kina mama yangu, kwa kina mama yangu mwingine.
Kwa kina mama yangu, kwa kina mama yangu mwingine.
Ndio tunaita Steve ni brother yangu sasa.
Oh, acha tusome tu, haina shida.
Pastor mwenye alikuja ile siku kwa nyumba.
Mwenye alikuja ile siku kwa nyumba.
Tukimfanyia deliverance.
Oh, alikuwa na deliverance kwa nyumba.
Oh.
Okay, unamfahamu?
Oh, nimemfahamu.
Acha tusome maneno yao. Steve anasema wewe ulimuuliza, ulimwambia aje? Kesho unaweza patikana ukuje kanisani, manake kuna fellowship ya youths na ningependa you attend. Umesikia? Yeye ndiye alimwambia hivyo. Steve akajibu sawa mama. Najua si ndio hii?
Ati mama tena?
Si mimi nimeandika.
Mama?
Sawa.
Yaani Mama Dorcas, mama wa kanisa.
Hey, napenda Kenya.
Hebu tuendelee kuiona nione.
Hey, jamani.
Naweza kusema niko tuko mweupe kama pamba.
Sawa mama. Acha niosome. Sawa mama. Alafu yeye akamjibu aje? Na usisahau mimi ni bibi ya mchungaji. Na saa hii niko uko na mjamzito?
Niko na mimba.
Oh, congratulations.
Miezi 3.
Congratulations. Na saa hii mimi ni mjamzito. Na bwanangu akiwahi jua mimi na wewe we even talk, inaweza kuwa shida kwa kanisa na pia kwa ndoa yangu. Umesikia?
Ngoja ni.
Steve akareply, wacha nisome. Leo tunaweka vitu wazi. Steve akareply akamwambia usijali mama. Mama anaipenda.
Ai.
Usijali mama.
Ni kama imeanza kuniguza.
Wacha kidogo. Nitahakikisha bwanako hatajua. Bora pia wewe ucheze chini. Asiwahi shikanisha anything. Haya, ukamwambia nakuja, niko kwa barabara saa 8 na dakika 42 PM on Friday. Friday. Sawa sawa. Haya, alafu tena wewe akamwambia, akakupigia akamwambia sijui, akamwambia nimefika, niko kwa gate ya church, na wewe ukamwambia wacha nifike ndio nimemaliza kupikia bwanangu. Haya, ukaenda. Na kuenda akakwambia na ukuje ukua umeprepare juu leo naona ni kama utanihubiria. Ni yeye alikwambia Steve. Ulikuwa unamhubiria?
Ulikuwa unamhubiria nini hiyo leo?
Namhubiria kabisa. Ni Injili.
Na Injili na hii message ni zimekuwa zikisoma soma hapa.
Ngoja, ngoja, wacha tusome hii. Mimi sasa hii ndio ina nice. Haya, ni yeye alikwambia ukuje utanihubiria. Aha, na wewe ukamwambia usijali mambo yangu si unajua huwa sifanyi ya kando kando. Na kuchukulia kama mpenzi wangu wa kando, ili hali kwanza mnaongea Kiswahili sanifu, ili hali niko na mume. Sawa sawa. So make sure hutaniharibia ndoa.
Sasa ni kidogo tu nikuulize.
Niulize.
Wewe unataka kumaanisha mimi ni gumegume kwako?
Hapana, mimi Nimeokoka, tulikuwa tunahubiri tu Injili.
Mlikuwa mnahubiri na nakuita mama eti uende ukamhubirie kwake kwa nyumba.
Ni mama wa kanisa, si venye unafikiria.
Sio sasa hizi messages jameni zimeanza hapa, zimeanza kuflow. Nini ni hebu malizia kusoma, hebu malizia kuzisoma
Hapana, huyo ameniita mama, mimi ni mama kanisa.
Haya.
nielewe kabisa.
Wakapatana saa 9 dakika 4, dakika 26. Akamwambia nishafika pia mimi. Huyu ndiye alimwambia nimefika.
Aha.
Na yeye akakwambia niko huku kwenye watoto hufanyia practice.
Aha.
Unakuwa na room Sunday school.
Eh.
Haya, ukamwambia sawa naja. Ukaenda. After kuenda hapo hamukuongea kutoka saa 9 mpaka saa 1 jioni. Wewe ukamwambia hakuna conversation, si walikuwa sasa pamoja.
Walikuwa wamenyamaza hiyo masaa. Eh. Eh.
Tulikuwa tunaomba.
Mlikuwa mnaomba.
Walikuwa wanaomba
Eh.
Hiyo masaa tulikuwa tunaomba.
kutoka saa 9 mpaka saa 1.
Mnaomba hiyo masaa kutoka saa.
Saa 1 ukamwambia nimefika nyumbani, usipige simu, mimi ndio nitakupigia ama nikutumie message. Wewe ndio ulisema ni yangu ama ni yako?
Ni yangu.
Ukafika nyumbani. Naye akakwambia lakini leo ni kama ulikuwa ni kama leo, aha, lakini leo ni kama ulikuwa umelala na bwanako juu things were different, si vile tumezoeana.
Ayayaya.
Ah, jamani.
Kumbe unaniaibisha hivi jameni.
Hapana.
Jamani.
Hapana.
Unatoka nje ya ndoa.
Mimi sitokangi nje ya ndoa.
Eh?
Wewe niulize.
Mimi nimeokoka.
Umeokoka na ndizo hizi hapa jameni.
Wacha niulize. Amesema mlikuwa umelala na yeye na bwanako, ndio maana leo amepata vitu ziko tofauti.
Leo hujalipwa kama vile ulinokuanga.
So unalala na usiniibishe jamani.
Mimi silalangi na mtu. Mimi nimeokoka, napenda bwana yangu. Mimi sitokangi nje ya ndoa.
Sasa nikipigia huyu Steve atasema hivyo vile unasema.
Na kidogo tu niulize hapa. Kumbe huyu Steve alikuja hapa ile siku ingine tumuombee kwa nyumba, kumbe alikuwa amekuja kuona bibi yake ambaye ni wewe mke wangu jameni.
Ni msirika. Alikuwa msirika.
Mshirika, lakini hizi messages zinakuja kujitoa hapa baadaye eti.
Mimi sichitingi.
Ujitingi na ndio ndizo hizi message.
Mimi nimeokoka, sichitingi.
Umeokoka aje sasa na ndizo hizi messages zimeanza kujionyeshana hapa?
Mimi nakupenda, mimi sichitingi.
Imagine sasa mpaka imefika mahali ukaanza kutoa nguo eti unaenda ku imagine hiyo ni picha gani kwa mhubiri?
Goja hapa hizi message naona hapa, to be honest, mulilala na Steve. Na to make it worse, muli have sex kwenye Sunday school huwa ana practice.
Ay, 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 ay. Hiyo ni hebu nishikilie hapa sasa pastor.
Eh?
Nishikilie Biblia. Kuna mahali inafika unasema tuweke ushirika kando, juu ndoa itasambaratika. Ati ni nini?
Mimi sitailala na yeye.
Mulilala na Steve
Hatukulala na yeye.
Mpaka kwa Sunday school room.
kwa Sunday school.
Hatukulala na yeye.
Sasa imagine wale watoto wako pale Sunday school wote they are very innocent, lakini nyinyi mnaenda kufanyia matendo machafu hapo.
Hapana, hatukulala na yeye.
Bro, kweli naweza shuka pale.
Uwezi niamini wewe. Na venye tumekaa hii miaka yote tumeokoka, uwezi niamini.
Nitakuamini aje na ndizo hizi messages zinaonyeshana hapa?
Eh? Hapana, message gani? Eh?
Ndizo hizi zinasomwa hapa.
Hii ni kazi ya shetani. Hiyo message si yangu.
Shetani ndiye nitakuamini aje na ndizo hizi messages hapa?
Uwezi niamini wewe. Inafaa na wewe mbona unaniharibia ndoa yangu?
Mimi ya, si
Nimekufanyia nini unaniharibia ndoa?
Mimi sijaribu.
kukuharibia ndoa. Unajua
Hiyo ni kuniharibia ndoa.
Si ndio
imagine,
Ndoa yenye
anasema.
hebu fikiria, imagine nimekuwa nikisema hii mimba, lakini kumbe unajua sasa vile nimeweza kusikia eti kuna mtu mwingine, mimi siwezi kubali.
nimejenga miaka 4 unaniharibia. Wewe inafaa unaniamini. Hii mimba ni yako. Hii mimba ni yako. Mimi sijailala na mtu. Mbona huwezi niamini?
Sasa nitaamini aje na ndizo hizi?
Eh? Huwezi niamini wewe. Eh?
Nitaamini aje na ndizo hizi messages zinaonekana hapa?
Hizi message si zangu. Hii ni shetani. Si mimi. Mimi nimeokoka.
Shetani imeleta messages kwako.
Ngoja niko na swali moja.
Mimi nimeokoka.
Ai.
Steve unasema alishaikuja kwa nyumba yenu?
Alikuja na nikamwombea, akapiga magoti nikamwombea. Nilikuwa nimemshika kichwa. Kumbe nikiwa nimemshika kichwa yeye anaangalia bibi yangu.
Kwa kichwa ingine.
Yeye ako kwa kichwa ingine.
Huyo alikuwa mshirika.
He?
Alikuwa mshirika.
Yaani unalala na Steve kwa
Ya, hii hapana, hiyo hapana, hiyo hapana.
Hapana, inafaa
Hiyo.
Sunday school.
unaniamini. Mimi ni bibi ya mchungaji, nimeokoka.
Imagine Sunday school room. Eh?
Inafaa unaniamini. Mbona unaniekelea maneno?
Kwanza ile kitu imeniudhi sana ni huyu mtu nasikia ati alikuja kwangu nikamuombea na kumbe yeye anaangalia vitu zingine hazieleweki.
Hapana.
Unamuita mpaka kwangu kwa nyumba yangu mimi nimejenga. Eh?
Mnanichukulia vibaya, mimi sichitingi.
Hii misingi ya
We goja.
Inafaa uniamini.
Kristo ikuangi hivi.
Goja, ulisema wewe ni Pastor Dorcas.
Mimi ni Pastor Dorcas, nimeokoka, nampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yangu.
Na okay. Sasa unajua hapa inaonyeshana upendi Mungu, unapenda kasusu.
Napenda Mungu, napenda Mungu.
Hii upendi Mungu hii. Hii mimi
Lakini na wewe umeniharibia ndoa jamani.
hata ninaona ni kama naona
Mbona shetani anakatiza nikienda kuhubiri, shetani anakatiza mbele yangu kuniharibia ndoa?
hakuna acha kuwekelea shetani.
Eh?
Hii usiekelee shetani.
Kama si wewe, hii ndoa yangu ingeharibika.
Hii usiekelee shetani.
Mimi ni mtu wa Mungu, mbona unaniharibia ndoa
Hii usiekelee shetani.
Mimi sijaharibu.
jamani?
Kama si wewe unapita hapo, unapita mbele yangu.
Unajua hata ni Mungu amemleta tu, hata ni Mungu amekuleta, hata ni Mungu amekuleta ndugu yangu, nikajua haya mambo yamekuwa yakiendelea.
Unaona shetani amepita mbele yangu.
Juu kama ni hivyo mimi sasa, kama ni hivyo sasa mimi sasa itafika mahali ninawe mikono juu unaona hizi ni vitu
Shetani ametaka kunijaribu lakini amekuja kama amechelewa. Mimi nimeokoka.
Paka goja, ndo hii nini?
hazieleweki.
Ndo hii message eh. Anasema ndo hii ya mimba hata yenye unaruka saa hii na ni evident. Ndio hii, wacha nikuonyeshe. Akasema juu mimba iko na 3 months. Sasa unafaa mimi ujue, uwezi niambia mimi ndio ni mwenye mimba juu umeolewa already.
Ai.
Sasa sawa. Yeye akamwambia wewe usijali.
Imagine.
Wewe wacha tu enjoy, bora tu wasiwahi jua. Lakini sasa leo umejua.
Lakini sasa leo nimejua mimba sio yangu.
Hapana.
Sasa hii mimba utaniambia aje tena?
Hii mimba ni yako. Hii mimba ni yako.
Ndizo hizi messages hapa umekuwa ukidiscuss, kumbe mimba sio yangu.
Hii mimba ni yako. Mimi sijailala na mtu.
Umekuwa tu umekuja kunipachika majukumu ilhali mimba ni ya baba mwingine.
Hapana.
Sasa kuna mahali itafika sasa, mimi acha tu niiseme, lakini kwa misingi ya Kristo hatuwezi sema eti oh.
Mimba ni yako.
Na mnahubiri na yeye kanisa moja.
Imagine mpaka tunaenda kuhubiri. Nikihubiria wanaume, yeye ako pale anawahubiria wanawake.
Hubiria wanawake. Lakini wewe unaona yeye hahubiri neno.
Hii si kuhubiri neno hii. Eh?
Tunahubiri.
Hii ni kuhubiri mapenzi unahubiri, hii si kuhubiri neno.
Tumeokoka.
Hii si kuhubiri, hii ndio kuokoka hii.
Tumeokoka. Hii ni mambo ya shetani.
Hii sio shetani. Shetani sasa amekuja hata kwa simu yako.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkisii.
Wa Kisii. Unataka kuharibia wa Kisii jina?
Ai, ai, ai.
Sisi tuko wasafi, hatuchitingi.
Okay, by that let's be realistic.
Sasa huyu hapana. Sasa mi acha nilime huyu kwanza juu hata kama kuna mahali nafikanga tu, kuna mahali nafika, kuna mahali nafika tunasema hapana, kuna mahali nafika tunasema hapana.
Huwezi nilima, huwezi nilima. Hapana. Hapana.
Ama hapana, hapana, hapana.
Mbona unipige na sisi tumeokoka?
Sasa kuokoka aje sasa?
Hii ni kuleta picha gani kwa washirika wetu?
Kwani tunaokoka mpaka kwa simu? Kuna mahali nafika, kuna mahali nafika tunasema uokovu tunaweka chini kwanza, tunarekebisha ndoa.
Hii ni kuleta picha gani kwa washirika wetu? Hapana. Hapana.
Hii hapana, hii hapana.
Hapana. Hebu tuende uachane na shetani.
Hiyo hakuna shetani hapa, hakuna shetani hapa.
Tulia, nataka kuelewa kitu moja.
Hapana.
Nini pastor?
Sasa utaelewa nini jameni, na hata wewe mwenyewe umeona? Si hata wewe unaona hii ni kunikosea heshima na niaibisha hapa.
Lakini wewe ndio umeleta hii mambo yote.
Si
Mimi nimeharibu.
Sisi tulikuwa vizuri tunaelekea nyumbani.
hata ni Mungu amemleta, hata ni Mungu amemleta nikajua.
Hapana, ni shetani alikuwa anataka kunijaribu. Anapita mbele yangu na nimetoka kuhubiri.
Hiyo sio shetani jameni, hiyo sio shetani.
Hapana, huyo ni shetani.
Kama ni shetani tungesema amekuja akakutongoza tukua na wewe nikiona. Lakini these are very secretive things umekuwa ukifanya kama sijui.
Hapana, tumeokoka.
Hebu shika simu yako kwanza ukae nayo, ndio hata sitaki kuendelea kusoma, naweza chafuka zaidi. Yaani mko kwa same church. Yaani nyinyi ndio the leaders of kesho, but what you are doing it is not something that
Imagine kwanza sasa yule msirika ananiona pale, Yule msirika ananiona pale eti nikiwahubiria na naona alilala na bibi yangu surely.
songa tu kando hapa kidogo.
Hiyo neno atawahi nisikiza nikipatiana kweli?
Na nyinyi ni pastor wa ukweli?
Sisi ni pastor.
Mimi ni pastor. Wewe umeona simu yangu na makosa yote? Hujaiona?
What are you two doing bana?
Unajua mpaka sielewi kinachoendelea na wewe. Nimekuwa nikikuamini lakini umekuwa ukitaka kunianika mbele ya watu.
Wewe uniamini, uniamini.
Sasa nitakuamini aje na ndio hizi nitakuamini aje na ndizo hizi hapa messages zinaonekana.
Ungekuwa umeniamini hii mambo yote, ungekuwa unasikiza hizi vitu zote. Saa hii tunatembea na wewe kila siku tukienda kuhubiri. Ushainiona nikifanya hiyo tabia?
Ai, sasa hujakuwa ukizifanya lakini unazifanya secret.
Kwanza unafanyia kwa Sunday school. Room ya Sunday school.
Imagine in a Sunday school room. Eh?
Hizo message sio zangu.
Ni za nani?
Ni za nani? Simu ulikuwa si useme tu kama sio zako, simu ulikuwa umepatia nani? Na although I know simu yako uwekangi chini. Ndio maana hata siku simu ikipigwa wewe unatoka nje kuongea.
Hapana.
Eh?
Anatokanga nje kuongea na simu.
Anatokanga nje kuongea na simu. Eti anakuja ananiambia ni mamake alikuwa amempigia. Sasa nauliza kwani mamake anampigia kila siku tukienda kulala?
Ala.
Kwa hiyo kupigiwa simu kutoka nje ni network kwangi kwa nyumba.
Juu yangu naongeanga nayo pale kwa nyumba, mbona sijailalamika?
Nikiongea ikwangi na network ndio maana natokanga nje.
Mbona hujaiona yangu nikitoka nje? Naongelea pale, network iko, kila kitu iko pale. Yako kama haina network, so niambie tu niazime hii simu yako niongee na mamangu. Juu yangu ina.
Hii hainanga network.
Sasa si kama sio hivyo,
Nikitokanga nje ndio inaongeanga.
Mbona kwanza unalala mtu youth wa kanisa yako?
Imagine youth.
Mimi nimeokoka, silalangi na mtu.
Sasa imagine sasa,
Sasa hata vile mlikuwa mnasema mkuwe example. Are you two example ama what is this?
Mi hata ile kitu inaniudhi, tukitoka pale hivyo kuna familia tumepata karibu isambaratike na haya mashida bado. Kumbe hata yangu tu after tumetengeneza hiyo, kumbe yangu ndio inasambaratika hapa tena.
Tukaitengeneza.
Jameni, hii ni misingi ya Kikristo kweli?
Hii yangu haiwezi sambaratika. Mungu atailinda.
Mnaambia watu wakunywe maji, nyinyi mnakunywa Viceroy.
Eh? Aje sasa?
Nini?
Hii ni kitu haieleweki tafadhali. Hebu nipe hii simu yako. Leta
Shika Biblia.
Shika hapa hivi.
hii Biblia kwanza, achana nayo.
Eh?
Acha tuweke hii Biblia kando kwanza.
Wacha nikuwe nayo. Mungu.
Hii siwezi kubali ubebe.
Shetani anataka kunijaribu. Mimi nimeokoka.
Siwezi kubali ubebe Biblia tena. Hata hii simu yako leta. Hii simu yako leta, niende tu nayo.
Hii simu yangu wacha tu nikae nayo juu.
Leta hii simu yako, leta hii simu yako.
Wacha tu nikae nayo.
Mimi huwezi niambia eti kila wakati huu unatoka kuongelea na simu nje. Lakini hizi hata hii mimba hii, hii mimba hii.
Hii mimba nayo ni yako.
Hii mimba hii utaenda
Hii ni yako.
Okay,
kulelea huko.
Hii ni yako.
Hii si yangu.
nyinyi ni mapasta ama hey, acha mimi mnanishtua. You guys mnanishtua.
Sisi ni pasta.
Imagine sasa mpaka ameniaibisha, nasikia kwenda nilikuwa nimeficha hii Biblia kulingana zile aibu nimepatana nazo hapa. Sijaijua hii matendo inaendeleanga.
Hakuna kitu inaendelea hapo.
Mimi natoka asubuhi naenda kuhubiri neno, tunatoka tena na wewe, lakini kumbe nikihubiri neno pale kanisani wewe unaniambia acha upange watoto nje, wewe unaongea na watu wengine hapa nje.
Hapana, mimi naombea watu wote. Mimi si cheatingi.
Sasa na hizi messages zimekuwa kwa simu ni za nini?
Hizi message sio zangu.
Ni za nani? Ulikuwa umemwazima nani simu yako?
Sikupea mtu, lakini ni kama ni shetani anataka kunijaribu.
Ulizipata ndani?
Mimi nimeokoka kabisa.
Ulizipata ndani? Ai, leta hii simu yako.
Mimi hata mmenikasirisha jamani.
Leta hii simu yako, leta hii simu yako nikae nayo hii simu.
Eh?
Sidhani kama sidhani. Huyu mamako, ati hebu nionyeshe ni wapi ulikuwa?
Si ndio hii ya nani ya Steve hii. Hii.
Hii ya Steve.
Eh.
Na kwanza hii kichwa ameweka hapa kwa haki ya Mungu ni yeye. Hii kichwa hii, hii kichwa ni yeye ndiye nilikuwa naombea huyu.
Wewe ndio uliombea. Mimi hata mmenikai.
Jameni. Yaani ndivyo unafanya hivyo surely? Eh?
Mimi sifanyi hivyo.
Ndivyo unafanya hivyo kweli kusema kweli? Hebu nishikilie hapa. Hebu.
Hebu leta.
Hebu. Ndivyo unafanya hivyo surely wewe? Eh?
Mimi si cheatingi.
Hakuna neno kama hilo.
Hapana.
Unasema aje na ndio hii nini inaonyeshana hapa?
Mimi si cheatingi, shindwe.
Eh?
Si cheatingi mimi.
Wakisii.
Nimeokoka kabisa.
Sasa imagine sasa.
Nimeokoka.
Wakisii, mko jua nyinyi si biashara mnapiga.
Hapana, sisi tumeokoka.
Hakuna biashara lakini sasa
Tumeokoka.
Eh?
inakaa ni kama ni biashara nataka kupiga sasa, mipango ingine sielewi. Juu ni kama nataka kuniaibisha.
Hakuna biashara ingine hapo.
Na hii mimba sasa tuongee sasa, hii mimba sasa utaambia nini?
Hii mimba tutailea tu, hii ni yako.
Utaniambia aje? Mule mkuwa na nani juu hii mimi nishasikia si yako.
Umesema iko na miezi 3.
Iko na miezi 3.
Na Steve tena amekula.
Na Steve tena amekula.
Steve hajakula.
Sasa mimi nimekuwa nikiongeza masikio, mimi nimekuwa nikiongeza masikio na miguu na kucha.
Steve ni brother yangu. Hapana, hii mimba tutalea wote. Hakuna hapa, hakuna mtu alei mtoto hapa.
Ya, sasa mimi
Wacha niulize swali moja na mniambie ukweli, msinidanganye. Umesema umekaa kwa hiyo miezi 4. Wewe unakaa young, yeye anakaa yes, ama ni juu ya kona mimba? Yes, sijakataa. But the question I'm asking is, yeye amesema Steve ni wa familia yao. Wewe umesema Steve alikuja kwa nyumba yenu mpaka ukamuombea.
Nikamuombea, alikuwa amepiga magoti nikamuombea.
Wewe mwenyewe personally.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimemwekelea mikono nikimuombea.
Na wewe unasema message inaonyeshana mlikuwa naye kwa Sunday school. Sunday school, room ya Sunday school.
Imagine.
Eh?
Ati na ndio maana ile siku alikuwa ametoka mapema, ndio maana ulikuwa umetoka mapema ile siku.
Sio room ya Sunday school. Uko kwa Sunday school tukiomba.
Eh? Yaani Steve unalala na yeye.
Sasa hiyo hapana wewe, pita hivi, pita hivi, pita hivi na mimi sasa naenda hivi.
Hapana. Na wewe sasa mbona umeniharibia ndoa?
Wewe mimi sina ubaya bana.
Mbona umeniharibia ndoa?
Ai. Mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo.
Umeniharibia ndoa kwa nini?
Ai, mimi nilikuwa hapo. Mimi unaniuliza nini?
Mbona unaniharibia ndoa kama si wewe hii maneno yote?
Endeni mkaongee na huko. Endeni mkaongee na huko bana. Ai. Simuona msolve mambo yenu, mimi mnaniuliza. Mimi sikuambia mulale na watoto. Yaani pastor anapenda kasusu kuliko neno. Ai. Kata hiyo kitu direct. I think we should go and expose. Pause kidogo. Have you been looking forward to own a car or to own a logbook? Yuzzy Motor Hub, we got you covered. From TX, to Jeep, Mercedes, pia nataka Audi, hata Vitz, Fit, gari ndogo. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub because we got you covered. Pia unataka kuhaya gari, uende kijijini, utese, ushtue maadui zako. Make sure that umefika kwa Yuzzy Motor Hub. Tunakupatia your dream car. Hire your dream car from as low as from 3000 Kenya shillings. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub. We got you covered. For inquiries, contact 0702 860 770. 0702 860 770. Ukisikia hon kama hiyo, tesa kijijini. Asanteni.